Asalamu alaikum, Ramadhan Karim, Ramadhan Mubaraka kwa mara nyingine tena. Ni Jumapili nyingine, Aprili 24, unakutana nami Mahmud bin Zuberi katika Sports AM, kipindi ambacho ukujia kila Jumapili kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 5 na ushei. Asubuhi hii ya leo, kama nilivyosema, matangazo yetu nayo striker mbabe kabisa enzi zake, mmoja kati ya wapachika mabao mahiri kuanzia klabu ya Malindi kule visiwani Zanzibar, baadaye Simba na timu mbalimbali za kaskazini huko ama Asia, barani Asia, lakini pia alijaribu kwenda kutafuta nafasi ya kucheza mpira wa kulipwa nchini England. Baadaye akaenda Denmark na Sweden alikocheza soka ya kulipwa, akiweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa ya Ulaya katika hatua za mwanzoni. Namzungumzia nani hapa mtazamaji? Moja kwa moja twende tukapata wasifu wake, kisha tutarejea. Bakia hapo, usiondoke. Huo ndo kwanza unaanza.
Athumani Idi Machupa alizaliwa Oktoba 2 mwaka 1979 eneo maarufu kama Bakhresa Magomeni, Kagera, jijini Dar es Salaam, ingawa wazazi wake ni wenyeji wa Kigoma. Alipata elimu yake ya msingi katika shule tatu tofauti. Kwanza Tandale jijini Dar es Salaam hadi darasa la pili, baadaye Wilolesi ya Iringa hadi darasa la saba kabla ya kurudia tena darasa la saba katika shule ya Karume jijini Dar es Salaam. Baada ya hapo akajiunga na sekondari ya Makongo ya jijini Dar es Salaam, lakini kutokana na kutekwa zaidi na soka aliishia kidato cha kwanza na kushindwa kuendelea na kidato cha pili. Kisoka aliibukia timu za watoto za Garden Squad na AC Milan, zote za mtaa wa Ifunda, Magomeni, Kagera, na baadaye Black America ya Kiduka pale pale Magomeni, Kagera. Baada ya kufanya vizuri na Black America ambayo ilikuwa ni timu ya pili ya Friends Rangers, akapandishwa timu ya wakubwa ya Friends Rangers ambako aliichezea kwa misimu miwili kabla ya kusajiliwa na mabingwa wa zamani wa Tanzania Malindi FC ya Zanzibar mwaka 1998. Aliichezea Malindi kwa msimu mmoja kabla ya kusajiliwa na vigogo Simba Sports Club mwaka 1999 akiwa mmoja wa wachezaji 8 waliopita katika mchujo wa kusaka chipukizi wa kujiunga na wakundu hao wa Msimbazi. Wengine ni Thabiti Mjengwa, Raymond Simkoko, Edward Kayoza, Henry Freeman, Miraji Juma, Thomas Karume, Mrisho Moshi na Thumani Chama. Alicheza kwa nusu msimu tu Simba kabla ya kuhamia Alhamria ya Dubai alikocheza hadi mwaka 2003. Akarejea Simba Sports Club ambako alicheza tena kwa nusu msimu na kurudi Alhamria. Mwaka 2004 alirejea tena Simba Sports Club akacheza kwa muda mfupi pia kabla ya kwenda England kutafuta timu ya kuchezea, akifanya majaribio katika timu mbalimbali zikiwemo Queens Park Rangers, Portsmouth na Hanley FC ambako alipelekwa na mmoja wa wakurugenzi wa Azam FC na Azam TV Yusufu Bakhresa. Alirejea nchini Tanzania mwaka 2007 na moja kwa moja akaenda Rwanda kujiunga na timu ya Atraco ya Kigali ambako alicheza hadi mwaka 2009 aliporejea Dar es Salaam na kujiunga tena na Simba Sports Club ya mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam. Mwishoni mwa msimu akaenda Denmark kujiunga na Aalborg BK ambayo alifanikiwa kuichezea hadi katika hatua za awali za ligi ya mabingwa Ulaya kabla ya kuhamia Vasalunds IF ya Sweden mwaka 2010 ambayo aliichezea hadi mwaka 2014 alipohamia Arameiska Syrianska Botkyrka ya Sweden pia ambayo ilikuwa timu yake ya mwisho ya soka la ushindani. Athumani Idi Machupa ambaye marehemu baba yake alikuwa kocha maarufu, pia amechezea timu ya taifa ya Tanzania yaani Taifa Stars kuanzia mwaka 2002 hadi mwaka 2012. Huyo ndiye Athumani Idi Machupa, msukuma kabumbu wa Tanzania.
Moja kati ya strikers ambao mimi nimewahi kuwashuhudia wanacheza mpira, strikers wazuri ama striker bora, wachezaji ambao wana kiu ya kufunga na wasiokata tamaa uwanjani. Mmoja kati ya wachezaji ambao Katika ndani ya miongo miwili iliyopita walifanya vizuri na alikuwa na kiu ya kufika mbali kisoka. Historia yake hiyo inaeleza. Simba ni timu ambayo alikuwa anaipenda kutoka moyoni, lakini wakati wote alikuwa anatafuta mlango wa kutoka kwenda kucheza soka ya kulipwa. Alihangaika huku na kule, na pale ambapo Mwenyezi Mungu alimwandikia ndipo alipofikia. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habari za siku?
Salama kabisa.
Bwana, kwanza hebu niambie bwana, mimi tangu nakujua wewe, yani mwili ni huo huo.
Ndio.
Ujue paka mzee Machupa unajua tangu yuko Tafka pale mti mkavu.
Eh, eh,
Ila ule mdogo wako ule mbavu kidogo ule alikuwa Azam Academy.
eh, eh, yupo.
Yuko wapi sasa hivi? Yupo eh?
Mm,
Sawa. Watu wana hamu sana kusikia hapa na leo ni siku yako ya kuongea.
ndio. Ndio.
Just be free, au sio bwana?
Sawa sawa. Sawa.
Nataka uzungumze, watu wafurahi wakusikie.
Sawa.
Tutakwenda kidogo kupata ujumbe studio. Leo tuna matangazo mengi ya live.
Sawa.
Simba wana kazi leo South Africa kule.
Mm,
Do or die, lazima wapigane, waende nusu finali.
ndio.
Jana Mamelodi kang'oka.
Ndio.
Wali draw away moja, walipigwa 2-1 ugenini, wakaforsiwa draw 1-1 jana pale na Petro tu ya Rwanda.
Ndio. Nyumbani.
So kwa nini Simba isiweze, au sio?
Yeah.
Naam, tunakwenda kidogo kupata ujumbe studio Azam TV. Tumekuandaa nini siku hii ya leo? Tutarejea kwa ajili ya kuanza mahojiano na Botro Striker. Naam, tumerejea hapa. Botro huyo hapo, mtoto wa kocha, mtoto wa Manzese, mtoto wa Magomeni Kagera, mtoto wa Friends Corner, eh? Ile timu yenu Friends Rangers.
Yeah.
Sawa. Naam, Botro, karibu sana studio za Azam Sports.
Asante sana.
Habari za siku nyingi ndugu yangu.
Tunamshukuru Mungu bwana.
Sawa. Tumesikia historia yako. Ulizaliwa Oktoba 2, 79, eneo maarufu kama Bakhresa. Kwanza pale kwa panaitwa Bakhresa.
Kuna nyumba ya Bakhresa pale.
Kuna nyumba yake.
Kuna nyumba pale, kuna duka la mwanzoni kabisa la Bakhresa lipo mpaka leo pale.
Ise, babu kubwa.
Manzese pale.
Magomeni Kagera ile. Ile ni Magomeni Kagera inaitwa au Argentina?
Eh, mpaka Makagera mpaka Argentina, mpaka unaenda mbele unatokea Tip Top.
Sio Argentina ile. Aha, sawa sawa. Wazazi wako wote ni watu wa Kigoma wote?
Hapana.
Baba wa Kigoma, mama
Mama ni Mdigo wa Bagamoyo.
Mdigo wa Bagamoyo. Si mchezo wewe, ugali moto mboga moto.
Eh,
Haichezewi hiyo familia. Sawa sawa. Umesoma shule tatu za msingi, Tandale ya Dar es Salaam hadi darasa la pili, ukaenda Ulolesi Iringa hadi la saba, ukarudia Karume.
Ndio, ndio, ndio. Mm.
Kwa nini ulikuwa unahamahama shule?
Kipindi kile nadhani wazee wetu walikuwa wanahamishwa sana makazi.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa nahama shule kutokana na mzee akihamishwa makazi.
Okay, mzee alikuwa anafanya kazi wapi zaidi ya kuwa kocha?
Mzee alikuwa anafanya kazi kampuni ya viatu inaitwa Bora Shoes.
Ah, Bora ndio. Ndio, amecheza na timu ya Bora pia.
Amefundisha, amecheza, ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa. Na Umishumta umecheza mpaka level ipi?
Nimecheza. Nimecheza mpaka timu ya mkoa wa Iringa.
Iringa.
Mm,
Okay. Kuna wakati ilikuwa inachaguliwa timu ya under 17 kutokana na mashindano ya Umishumta.
ndio.
Ni miaka ile nyinyi mnasoma shule ya msingi, si ndio?
Ndio, ndio. Na,
Uliwahi kuingia kwenye selection ya timu ya, na kipindi hicho ndo Mkwasa hiyo miaka huko wewe shule ya msingi alichagua timu ya under 17.
eh, tulikusanywa vijana wengi sana, vijana wengi sana kutoka nafikiri Tanzania nzima kwenye UMISHUMTA tulikusanywa Tumbi.
Tumbi, sawa sawa.
Kwa ajili ya ilikuwa Copa Coca-Cola under 17. Ilikuwa inafanyika Guinea nafikiri kwa mara ya kwanza 91 au 9, sio 91, 95 au 96.
Ndio, ndio. 90, 94, 95.
Kitu kama hicho.
Sawa sawa. Mlikuwa kempo kule Tumbi.
Tumbi, tulikuwa vijana wengi sana kutoka Tanzania nzima.
Unamkumbuka nani mmoja wapo ambaye unajua tulikuwa naye?
Wengi nawakumbuka.
Mmoja mtaje mmoja ambaye unamkumbuka.
Nafikiri katibu mwenyewe wa TFF, kina Schula, kina Makoe, Amani Simba, Saidi Cheka, wengi sana nawakumbuka.
Kidau. Lameck Chula. Saidi Cheka. Sawa sawa. Unajua Saidi Cheka ni mdogo wake Mao Mkami eh?
Hapana, nilikuwa sielewi.
Ni mdogo wake Mao Mkami, ball dancer kabisa.
No. Okay. Mimi namjua Rama.
Achana na Rama pia na Saidi pia.
Ah, okay.
Sawa.
Eh.
Ehe, na Umiseta haukucheza.
Umeseta sikubahatika kucheza, nilicheza hapa tu. Nilicheza hapa wakati kipindi nipo Makongo.
Makongo. Form 1 kuingia timu ya shule kipaji haswa.
Form shule kipaji.
Umeibukia timu za watoto za Garden Squad, AC Milan zote za mtaa wa Ifunda, Magomeni Kagera.
Mm.
Baadaye Black America ya Kiduka, Magomeni Kagera pia hiyo.
Unawakumbuka watoto ama vijana watoto wenzako wa wakati huo uliokuwa nao, baadaye na wao wakaja wakacheza Premier League kama wewe?
Wachezaji, unajua kipindi sisi tunacheza vijana tulikuwa nafasi moja, mnaweza nafasi moja ya kwenda labda tuchukulie timu kubwa, mnaweza mkawa mnagombania vijana hata 20, unajua kipindi hicho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wapo vijana ambao wamecheza labda timu kubwa, lakini sio kwa mfano Simba au Yanga, ni timu aidha Reli, labda Milambo, labda Majimaji, wapo.
Mm. Ndio, ndio. Mm. Sawa sawa. Kama kina nani?
Kuna vijana walikuwa wanaitwa kina Omari. Sasa unajua ni ngumu sasa hivi kuwakumbuka wote
Mhm. Wakumbuke, sawa sawa. Na utotoni majina moja moja.
moja moja tu.
Mwingine anakuja kwa nickname tu.
Kwa nicknames unajua.
Mm. Sawa sawa. Na ukaibukia Malindi ya Zanzibar.
Ndio.
Ilikuwa timu kubwa wakati huo. Nafikiri 95 ndo walikwenda semifinal ya CAF Cup.
Ndio. Ndio.
Na umeingia pale 98. Ni miaka mitatu baadaye.
Ndio.
Na Ushadi ulikuta bado yupo kwenye timu?
Nilimkuta Naushad bado yupo kwenye timu, lakini hakuwa kama vile alivyokuwa mwanzo, kwa sababu kipindi kile ndio vuguvugu la vyama vya uchaguzi sijui umeanza Zanzibar.
Ndio, ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo kidogo kuna tafash tafash za
Mm. Wao Malindi walikuona wapi?
actually Malindi mimi waliniona hapa Dar es Salaam, kulikuwa kuna mashindano yanaitwa Ilala Super Cup.
Ilala Super Cup. Mwaka gani? 97 ilikuwa.
97 kitu kama hicho.
Mm.
Nilikuwa nachezea timu moja na Kariakoo Market.
Mm.
Kwa hiyo walivyoniona wale, haikuwa kama serious isipokuwa 98.
98. 98 nakumbuka. Si ndio kina Deongasa walicheza hayo mashindano?
Kina 97 98 mwe. Kwa hiyo walivyoniona pale wao wakanifuata, lakini mimi sikujua kama ni serious kihivyo, sio.
Mm.
Walimtumia kakaangu mmoja ambaye sasa hivi yupo Uingereza anaitwa Mohamed Chela.
Mm.
Yeye ndo walimtumia kunipata, sio. Kwa hiyo walivyokuja wakaniambia tu bwana unahitajika Zanzibar basi.
Mm-hmm. Sawa sawa. Kocha gani alikupokea pale Malindi?
Kuna kocha alikuwa anaitwa Othman Abdallah Foreman.
Foreman. Okay. Na kama ulivyosema 95 wale mabwana waliingia semifinal ya kombe la CAF.
Ndio.
Au sio bwana? Kwa hiyo kuna japo wachezaji waliondoka.
Nafikiri finali au
No, nusu walifikia nusu, hawakufika finali.
nusu. Ndio.
Semifinal walitolewa.
Ndio.
Walikuwa wana timu kweli kweli, kina Malitoli, kina Idibili hawa, Hassan Wembe fullback.
Ndio.
Sawa. Kuna masalia ya wachezaji sababu baada ya neema ya Naushad kukata, wachezaji wengi wakaondoka. Lunyamila alirudi Yanga na wengine wakaondoka, wale wakina Malitoli na wale wazungu pia waliondoka.
Ndio.
Kuna masalia ya wachezaji nyota uliwakuta pale.
Niliwakuta wachezaji wengi wote wakubwa wa Zanzibar. Wengi wengi sana wamenipokea katika mpira wa Zanzibar.
Tukumbushe.
Nimecheza na Waziri Saif Kijiko, Juma Bakari Kidish, Mohamed Kachumbari, Mbegu Mohamed, Abu Omari,
Mm. Mm. Okay. Mbegu Mohamed. Mm. Sawa sawa. Ulibahatika kucheza ligi ya Zanzibar. Ulikuwa mdogo sana.
Kwa kusema kweli kipindi kile wakati nimechukuliwa na Malindi sikubahatika kucheza hata mechi moja. Unajua, nilicheza tu labda naweza nikasema some of minutes, lakini sio kwamba kwa sababu nilikuwa bado ni mdogo zaidi yani.
Mm. Mm. Ila kwenye ligi ulicheza japo dakika chache.
Dakika chache.
Mm-hmm. Sawa sawa. Ila ulikuwa na kipaji.
Tunamshukuru Mungu.
Mm. Sawa. Katika hizo dakika chache ulizokuwa unaingia uliwahi kuweka mpira kwenye kamba?
Hapana, hapana, hapana.
Muda ukuruhusu.
Muda hukuniruhusu.
Okay. Ilikuwaje sasa kwenye timu ushasajiliwa kama chipkizi ambao unajua msimu ujao ama misimu miwili ijao nitaanza kucheza, ukaondoka ukaja kufanya majaribio Simba?
Unajua kisa cha kuondoka Zanzibar ni kwamba kwa sababu katika msimu wote niliokaa pale sikubahatika kucheza hata mechi moja, unaona?
Mm.
Unajua shauku ya vijana wengi ambao wanatafuta njia ya kutoka kwenye mpira inakuwa ni kucheza.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sikubahatika kucheza pale, nikarudi huku Dar es Salaam. Nilivyorudi huku Dar es Salaam nikakutana na Simba wako katika kuandaa vijana trials.
Mm.
Nikaona Simba, nikaenda kujaribu bahati yangu pale.
Mm-hmm. Sawa sawa. Anakusalimia Mkenge. Sasa msalimie mdogo wangu.
Mpe hai sana.
Hivi Mkenge ni kaka yako kweli?
Inawezekana.
Mkenge bwana. Sawa. Okay. Ukakuta Simba wanafanya majaribio ya ku
Wamekusanya vijana wengi sana pale uwanja wa Sigara zamani.
sigara. Mm.
Kwa hiyo pale tukaendeshwa ile clinic ambayo wachezaji tulikuwa wengi sana pale.
Kama wangapi?
Tulikuwa wengi sana. Tulikuwa wengi sana.
Zaidi ya 100.
Inafika na kupita.
Mhm.
Kwa sababu ilikuwa almost kutokea Tanzania nzima.
Ndio, ndio. Alikuwa nani anafanya Hilo zoezi mwalimu gani?
Aliachiwa Mwalimu Salum Madadi.
Ndio.
Kipindi kile alikuwa anasimamia masuala yale alikuwa Mwalimu Salum Madadi.
Ndo katika kuteua vijana wewe ukawa miongoni mwa walioteuliwa kati ya 100, na mliteuliwa wangapi?
Vijana. Tuliobaki ambao kwenda kusign katika timu kubwa sasa tulibakia vijana 8.
Wengine?
Tulikuwa na kina Kayoza, Mjengwa Thabit, tulikuwa na Henry Freeman, Raymond Simkoko, Miraji,
Thomas Karume.
Thomas Karume, yeah.
Mrisho Moshi
Mrisho Moshi, Athman Chama Jumapili, Athman Chama Jumapili ya
mlikuwa naye Zanzibar. Yeye alikuwa Mlandege, Athmani Jumapili Chama. Sawa sawa. Kwa hiyo mwaka 99, msimu wa 99 ndo kasajiliwa rasmi Simba.
Simba ndio.
Kwenye majaribio mlikuwa na Madadi na kwenye timu nani alikuwa anafundisha timu?
Ndio. Sasa baada ya kusimamia timu na kusajili kila kitu, Mwalimu Madadi yeye ikabidi arudi katika timu yake Kariakoo Lindi.
Kariakoo Lindi, okay.
Kwa hiyo huku Simba tukawa na mwalimu anaitwa Mwamaja, David Mwamaja, Ramadhani Aluko pamoja na Roni Mzungu.
David Mwamaja alikuwa na Ramadhani Aluko. Na Roni, okay. Nafikiri hao Aluko na Roni walimsaidia Madadi katika ule usaili.
Ile Hussein
So Mwamaja alikuwa ni kocha mkubwa mwenye vyeti, alikuja, lakini wale wengine walipewa heshima kwa sababu walikuwa wanawafahamu wachezaji wakati wa usaili.
Mwamaja alikuja baadaye. Ndio.
Sawa sawa. Ulikuta Simba ndio inaumbwa upya.
Ndio.
Sawa, baada ya ilitamba Simba miaka 90 mpaka inakwenda finali ya CAF 93.
Ndio.
Wakachukua back to back kombe la Afrika Mashariki Kagame 95 96.
Mashariki na 96 ndio.
Baadaye kundi kubwa la wachezaji wakaondoka, kina Nteze, kina Masha, Masatu alikuwa amerudi, alienda naye aliondoka. Waliondoka nyota wengi sana. Mameja alienda England na nini, kwa timu ikayumba. Kwa walikuwa wanaunda timu upya.
Ndio.
Hebu tukumbushe, pamoja na nyinyi mliopita kwenye usaili, lakini kuna waliosajiliwa moja kwa moja na wachache walibaki. Tukumbushe mastriker uliokutana nao na ambao wanaingia Simba, hawa ndo mastriker sasa.
Wakati naingia Simba mimi mastrika niliwakuta pale, sikuwakuta mastrika kitoto, nimewakuta mastrika hasa.
Tajie.
Nimeingia pale yupo Juma Amir, nimeingia pale yupo Thomas Mashala, nimeingia pale
Fanbula aliondoka.
Fanbula ndo ameondoka pale 98.
Hata mazoezi mkufanya naye katika timu moja.
Tulifanya, lakini sasa yeye alikuwa tayari yuko yani kama mguu ndani mguu nje. Kwa hiyo nilikuwa na kina Thomas Mashala, Juma Amir, wengine nani tena nikumbuke pale.
Na wakaingia kina Clement Bazo.
Na wakaingia akina Bazo sasa baadaye, wakina Bazo baadaye.
Baadaye Bazo alikuja na kina Matola.
Bazo alikuja na kina Matola yeye nafikiri 2000 7.
Ndio, na kina Matola msimu uliofuata, wale walikuja na Nzoi 7 wale. Sawa sawa. Aman Rashid pia ulimkuta.
Aman Rashid nimekuta pale, nimekuta kina Rajab Msoma.
Kwanza bwana, rest in peace bwana, midfield wa mpira.
Kaza, rest in peace. Kwa hiyo ndo watu sasa, mtu kama Kwaza, kina Kwaza, Mwameja, Masatu, hao ndo watu ambao walinipokea kwa sababu mimi ndo niliowakuta katika mpira.
Big Brothers. Kaka mkuu Wile Cipriani.
Yule Cyprian, Bwire.
Au sio timu yenu ile walikuwepo Kongo Kongo uliwakuta pale. Matias ndo alikuwa ameondoka. Fullback pale
Nimemkuta marehemu Nico.
bwana Niko bwana alikuwa brother wenu mzuri sana, alikuwa anawalea vizuri sana.
Nimemkuta
Niko bwana, amenikumbusha Niko Bambaga bwana. Tena huyu mtu mara nyingi nilikuwa naongea mambo ya mpira na msahau bwana.
kweli. Nico.
Mmoja kati ya holding midfielder wa kibabe haswa.
Na
Na mpole mlokole.
mpira ndo hivyo, si unajua mpira wa Tanzania bwana.
Namkumbuka sana.
Kabisa anapaswa akumbukwe, sio kwamba unamkumbuka wewe.
Fullback.
Wakati nacheza mimi sasa Simba yetu sisi kipa kwa mfano kama list ni Mwameja. Unaona? Kuna namba 2 huko alikuwa anacheza Musa Msangi ama Prof Pamela. Unaona? Kwa hiyo ndo namba 3 sasa hapo ndo hao wakina Thabiti sometime, wakina kaka mkuu hao wanakuwa wanamchezesha.
Namba 3. Maana pale 4 na 5 ilikuwa ni Wile na George, 6 Niko.
Na George Niko
Uko mbele ndo mnatoa.
saba Kidau
Ulichukua muda gani kwanza kuaminiwa kucheza? Msahau mtu mmoja alikuwa Buguruni mmoja hivi akaitwa marehemu Athumani Waji na Athumani Machepe, pia ulimkuta pale.
Machepe.
Ulipata nafasi ya kucheza ndani ya muda mfupi?
Hapana, ilinichukua kidogo kwa sababu nakumbuka katika msimu wangu wa kwanza nilivyoanza kucheza mimi, tulianzia Bukoba.
Unaona? Tumecheza na kipindi hicho ilikuwa inaitwa Kagera Sugar.
Ndio, ndio.
Ilikuwa inaitwa Kagera Stars.
Kagera Stars, sawa sawa.
Tumecheza mechi ya kwanza sikucheza, ya pili tukacheza Tabora sikucheza. Ya tatu na tunacheza na Toto. Hiyo ndo mechi yangu ya kwanza. Kwa hiyo haikunichukua muda mrefu sana kucheza.
Kuna mtu ananikumbusha hapa, yuko mdau mmoja wa Zanzibar aitwa Babu Idi. Moja, hapana, huyu ni Maskati Mbaru. Babu Idi ndio. Babu Idi anasema timu yenu alikuwa Mwameja, Silvatus Msangi, Masatu Baba, Ganatus Njole, Juma Amili.
Sana sahihi.
Beki mbili alikuwa Silvatus. Sawa sawa.
Sasa
Wewe kwa sababu sisi polisi ndio kama cross kutoka Simba. Sawa, hii ndio timu ya mwaka 99 ndio hii.
99.
Sawa sawa. Au wengine walikuja baadaye.
Wote ya.
Ehe. Mechi na Kagera ndio ilikuwa mechi yako ya kwanza kucheza pale. Sawa sawa.
Haikuwa ya kwanza. Mechi yangu ya kwanza kabisa ya ligi kucheza ilikuwa ni mechi na Toto Mwanza.
Toto Mwanza.
Kwa sababu tumecheza Kagera, tumecheza Tabora, tukacheza na Pamba Mwanza, zote hizo sikucheza.
Ilikuwaje?
Kwa hiyo mechi yangu ya kwanza ni ya Toto. Kwa sababu hadi naanza kucheza mechi na Toto ili maana zile mechi tatu za mwanzo zote tulikuwa tumefanya vibaya sana, sio kufungwa, yani zote tulikuwa tumedraw na ndio zilikuwa mwanzo wa ligi kwa sababu ligi tulianzia Kagera.
Ndio, okay. Kwa mwalimu Mwamaja akaona ajaribu testi mpya ya striker.
Mwamaja. Ku rotate, ndio nikaanza.
Ndio sikio ukaanza. Mechi ikaishaje?
Ilisha 2-0 tulishinda. Alifunga Juma magoli yote, Juma Mia, Pele wa Mwanza.
Juma Amili Babu Pele wa Mwanza. Sawa sawa. Kutoka hapo ndio ilikawa haukosekani tena kwenye timu.
Kwa sababu nakumbuka mechi ya mwanzo kabisa kucheza ambayo ndo nilianza kucheza mimi ni mechi na FC hapa.
FC Arusha.
Yeah.
FC na kipindi hiyo ilikuwa ya moto. Biashara mlicheza kina Dani Mrwanda ilikuwa.
Hapo kina Dani bado.
Kina Dani bado.
Kipindi hicho kuna watu pia walikuwa wametokea Zanzibar, pia mtu mwingine anaitwa Victor John Bambo, unajua.
Ndio, alikuwa anamalizia mpira wake kule. Sawa sawa. Uliingia na style yako moja ya kola pale Simba, Owen style ile. Watu ambao walikuwa wakujui, si yule anayevaa kama Owen yule. Unaikumbuka ile style? Wewe ni Liverpool eh?
Wakutupwa.
Hebu watazamaji waambie ambao, kwa sababu ukisema Owen hata huyo mkeenge mwenyewe hata Owen hamjui, anamuona sasa hivi akiwa na sura ya kizee. Owen alikuwa anavaaje wakati wake yuko Liverpool?
Standing collar nasema.
Kola inasimama hivi kibabe. Sawa sawa. Alikuwa role model wako?
Ndio.
Kipi kilikuwa kinakuvutia kwake Michael Owen?
Kasi, ufungaji magoli, unajua na kipindi kile wote ndo tulikuwa bado tuko ndo vijana ndo wote tunachipukia. Yani kwa hiyo ile njia aliyotumia yeye ndo njia ambayo nilikuwa nimeiona mimi.
Sawa sawa. Kuna mechi katika mechi zako za mwanzoni
Ndio.
ulipata nafasi nzuri sana ya kufunga ukakosa goli. Siwezi kulisahau ile tukio.
Ndio.
Huwa nakuudhi wakati fulani, huwa nakuudhi.
Ndio.
Kuna wakati niliandika article fulani kwa na mrifaa mchezaji mmoja alikuwa ni John Bocco wakati anaanza.
Ndio.
Bocco alitaka kustaafu mpira.
Ndio.
Niliandika article moja nilikuwa naambia Athumani Machupa alipoingia Simba alikuwa anakosa magoli huwezi kuamini.
Ndio.
Kuna siku mpaka ikatokea mchezaji mwenzake anataka kugombana naye uwanjani.
Ndio.
Lakini sasa hivi ni mchezaji ambaye anajua kufunga hata akiwa amefumba macho.
Ndio.
Avumilie. Unakumbuka unapiga hata mko na national team mmeweka kambi Sheraton anataka kustaff team.
Nakumbuka. Ndio.
Kaandika article moja na msihi. Kwa hiyo kaniwakia wewe na kila ukiandika mpaka unanifahamu mimi bwana wewe. Kila kitu mpaka unitolee mfano mimi. Lakini ni swali ambalo linajenga kwa wachezaji ambao wanapitia wakati mgumu.
Ndio.
A lot of young stars around wanapitia wakati kama huo. Katika timu hizi kubwa wamesajiliwa Simba, Yanga. Unakumbuka ile mechi ulipata nafasi hata ungepulizwa kwa mdomo mpira ukaingia ukakosa.
Nilikuwa naingia, ndio.
Ilikuwa mechi gani kwanza?
Ilikuwa ni mechi na Coast.
Na Coast.
Yeah, hapo.
Ilikuwaje? Tukio ilikuwaje mpaka mpira unakukuta? Ulikuwa mazingira gani?
Kusema kweli yani ilikuwa ni kitu ambacho kila unajua kama kilitokea kitu cha kushangaza, lakini ndio tukio lililotokea kwa sababu ilikuwa Simba sasa inatafuta sana ushindi kwa sababu tushatoka huko kanda ya Ziwa kote tumerudi na pointi 3 na pointi 5 nafikiri kipindi hicho.
Tano, mlishinda mechi moja mka draw mbili.
Tukadraw mbili. Kwa hiyo wakati tunafika hapa sasa ikawa kwamba na kipindi kile hadi sisi tunakuja kusajiliwa kupitia ule mchujo, elewa kwamba Simba haikufanya vizuri katika ligi miaka iliyotangulia.
Msimu uliotangulia, ndio.
Kwa hiyo Simba expectation zao zilikuwa kwamba huu msimu ni kwamba lazima tufanye vizuri Premier.
Tufanye vizuri
Kwa hiyo hadi inakuja kutokea mechi ile, nafasi ile, kwa sababu nakumbuka nafasi ile inakuja kutokea timu ilikuwa bado bila bila.
bila bila.
Umeona, na dakika zilikuwa zinaenda mwisho. Hata sikumbuki mpira ule nilipewa na nani, lakini nilikuwa niko peke yangu tu. Katika kupiga nikakosa.
Ndio, ndio.
Ndio likatokea tukio lile.
Sawa sawa. Baada ya pale ilikujengaje ile? You know, unakosa goli timu ya mashabiki wengi, yani mashabiki wanashangilia lakini wana upande wa pili. Lakini umedisappoint wachezaji wenzako, umedisappoint team, tena timu yako unayoipenda, timu ambayo unajua inahitaji nini kama ulivyoeleza.
Ndio.
Ulijisikiaje?
Kitu cha kwanza unajua kwa sababu nilikuwa mgeni na yule aliyefanya tukio lile alikuwa yeye mwenzangu alikuwa tayari ni senior, yani nimemkuta yani ana misimu zaidi ya mitatu au minne katika Premier ya Tanzania. Kwa hiyo nachokumbuka tu kifupi kipindi kile ni Masatu ndo alinifuata akaniambia usitetereke wala nini, hivi vitu vinatokea, tension za mechi kwamba hivi na hivi.
Sawa sawa.
Okay, nikaichukulia kawaida tu kwa sababu walikuwa tayari wale watu waliokuwa wamenitangulia walinisaidia kunijenga.
Sitaki kuzungumzia alifanya nini, nasema wewe kama mchezaji, yani bila kusukumwa wala kuguswa na mtu yeyote.
Ndio.
You know, mtoka na timu kanda ya Ziwa, ulikuwa unaangalia mechi, timu imedraw mechi mbili, umekuwa umepangwa, umejitoa, umekuwa sehemu ya ushindi, unakuja unaaminiwa, unacheza mechi ya kwanza, mnapambana, at the end wewe ndo unapata nafasi ya kubeba timu, unapoteza.
Ndio.
La kwanza, timu yako unaipenda wewe kama wewe tangu uko mdogo ni Simba, sio? La pili, mashabiki wamejaa, wanataka matokeo, wachezaji wenzako wanataka matokeo, sijui unanielewa eh? Yani mnasemaje vijana wa siku hizi wanakuambia yani kuchomesha ni kufungisha, sawa, lakini umewasononesha wenzako yani hisia zinakuja, da, wenzangu, mashabiki wangu, timu yangu.
Nakuelewa sasa. Yaani
Wewe ulijisikiaje?
unajua kwa sababu uzuri ni kwamba mechi ile haikuisha kwa sare ama vipi, tulishinda sisi naona.
Ndio, ndio.
Japo sikufunga mimi magoli, walifunga wakina Amani nadhani ama Rush. Kwa hiyo nafikiri ile tension yote ilikufa baada ya kupata ushindi.
Baada ya kupata magoli. Aha, sawa sawa. Ukacheza cheza, ukawa selected under 20, nakumbuka under 20 mkaingia kule. Baadaye uka confidence ikaongezeka. Yapo ulikuwa ufungi sana, lakini ulikuwa ni mtu ambaye unalisha, usio unawalisha kina Amri hao wanafunga magoli, kina Amani I mean wanafunga, kina Juma Amiri. Juma alikuwa anakupenda sana sababu Juma alikuwa na mdogo wangu niwekee hapo. Pele bwana. Kuna mechi moja sisi tumekaa tuna ripoti huko kwenye benchi yetu la waandishi ile ya zamani ya Taifa, sio Uhuru ya zamani ile. Umeona Juma yani sijui ilikuwa nyama zimembana, umechukua mpira afu umeanza kukimbia.
Shamba la bibi.
Akaambia iweke hapo, iweke hapo. Akafunga goli, lakini ukawa tayari umeanza kutengeneza nafasi na jina katika klabu ya Simba. Ghafla chop ukachomoka ukaenda Dubai, nafikiri uliondoka wewe na Akida Makunda. Swali la kwanza,
Ndio.
ile connection ya kwenda Dubai uliipata wapi? Mchezaji mdogo chipkizi, watu wanakuchukua katika kundi la timu ambayo ina watu wamehaso, kina Juma wangependa nafasi wapate yao, kina Amiri, Juma Amiri na wengine, lakini wakakuchomoa wewe na Akida wa Yanga.
Yani
Nafasi hiyo mlipataje?
kipindi hadi mimi naenda Uarabuni cha kwanza, siku ya kwanza, ni mara ya kwanza nilikuwa sikuwa najulikana, sikuwa nimefanya lolote Tanzania.
Ni kweli?
Lakini nafikiri nilikuwa nimecheza Simba katika kipindi cha miezi mitatu tu tayari.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo wakati wa Akida anaenda Dubai, kuna mtu alikuwa ameshatangulia kule, mchezaji mwingine wa Tanzania, lakini sasa hivi ni marehemu, alikuwa anaitwa Beni Luoga.
Maskini Mungu ampumzike kwa amani, ehe.
Kwa hiyo alipokwenda Beni Luoga kule akafuatia Akida Makunda. Au wenzetu wakawa wako tayari, yani kwamba wameshapata timu, yani yeye Akida wote wako timu moja. Alitangulia Beni akafuatia Akida. Lakini wale sasa walipopata timu huku na mimi sielewi chochote tu, lakini ghafla nikaja nikasikia bwana wewe unatakiwa Arabuni. Kwa hiyo sikuwa na kipingamizi sana. Kwanza cha kwanza wakaongea na timu, timu ikatoa ruhusa, unaona, nikaenda kule. Sasa kule nilipofika ndo nikachukua nafasi ya marehemu Beni, kwa sababu nilimkuta marehemu Beni kidogo hayuko vizuri. Wakawa wanamrudisha Tanzania.
Sawa sawa. Na aliyekufuata wewe kwamba unatakiwa Uarabuni nani?
Haidari Abedi Muchacho.
Ah, Idari Abedi, sawa sawa.
Jamaa anawasaidia wachezaji wengi sana.
Kabisa.
Sawa sawa. Kwa ulivyokwenda ukachukua nafasi ya Beni Alhamria pale.
Beni. Alhamdulillah.
Katika mastaajabu ya wengi ukakiwasha kweli kweli.
Tunamshukuru Mungu.
Mizimu ikasimama ya wazee. Au kudra za Allah tuseme zikasimama, wakawa wanafunga sana magoli.
Unajua
Sawa, baada ulicheza kule mpaka mwaka 2003.
Ndio.
Maana ulicheza 99 kumalizia yote, 2 yote, 2 na 1 yote, 2 na 2 yote.
2001, 2002 mpaka 2003.
Ukarudi nyumbani Tanzania.
Ndio.
Unaondoka nje yenye maslahi mazuri kimpira. Nini kilitokea?
Unajua kipindi kile wakati sisi tunaanza kucheza Dubai ilikuwa ni kwamba sijui sasa hivi, lakini wenzetu walikuwa na rule zao mbili. Ya kwamba kwanza hakuna professional goalkeepers, ya pili mapro ni lazima wawe wawili. Yaani kama watacheza wote sawa, lakini either mmoja mmoja akae nje. Kwa kipindi mimi naondoka 2003 wale mabwana walikuwa wamebadilisha kocha. Wakawa wameleta kocha kutoka Morocco ambaye naye alikuja na watu wake na style yake. Kwa hiyo ndio maana mimi nikarejea nyumbani.
Kwa kocha alikudrop ama ulivyokuwa umeenda nyumbani akaweka mtu?
Kwa kifupi alinidrop tunaweza kusema.
Sawa sawa. Ukarudi Simba, ukasign timu yako Simba. Urudi kama homeboy, maana unajua usajili wa kwanza ukuvuta mpunga.
Sikuvuta mpunga, nilipata 20,000 tu.
Si haba, angalau pia. Ila napendaga sana hizo story hizo. Do you know what?
Unajua yani kwa sababu unajua katika maisha ya kawaida ya Kitanzania vijana wanapokuwa wanatafuta kutoka, unajua ukishampa nafasi ya kujaribiwa let's say Simba, sasa itakuwa ni ngumu kwake kuuliza pesa kwanza, kwa sababu kitu cha kwanza anachotafuta ni ile opportunity ya kuonekana.
Kuuliza pesa. 20,000 ulinunua kiatu.
Hapana, mimi sikufanya kitu chochote. Ile pesa mimi nilichukua nikaenda kumkabidhi mamangu tu basi.
Sawa sawa. Hizo baraka, jambo la maana sana.
Si unajua?
Wachache wenye fikra kama hizo. Sawa. Ulivyorudi sasa Simba, usajili wa pili, uliingia kama homeboy tena ama ilibidi mkae mezani?
Sasa kwa sababu wakati narudi nimekuta Simba wako katika ligi, alafu ilikuwa ngumu sana mimi kuwashawishi Simba kipindi kile kwamba wanipe pesa ambayo mimi naitaka, kwa sababu ni mimi nilikuwa nimetoka pro. Umeelewa? Kwa hiyo sidhani hata kama Simba wao wenyewe walikuwa wako katika position nzuri ya kunikubalia kile ambacho nakihitaji. Kwa hiyo nikaingia tu, nikasema tutakutana huko mbele. Basi pale sikupata pesa.
Kwa kuchukua hela yote ya usajili, ulimwaga tu wino, mshahara, kipindi kile rule za mshahara zilikuwepo.
Basi
Uliendelea kulipwa mshahara ule ambao wakati unaondoka ulikuwa unalipwa ama ulipata package mpya?
mshahara nilokuja pale nilikuwa nalipwa, niliukuta ule mshahara ambao wanalipwa wachezaji wote.
Aha, ulikuwa umepanda lakini tofauti na ule wa mara ya kwanza.
Ulikuwa umepanda kidogo, ulikuwa
Maana Mo alivyoingia mshahara kwanza 50,000 50,000, 60,000 60,000.
60,000.
Ilikuwa imefika ngapi by then 2003?
2003 ile ilikuwa imefika, kipindi kile tulikuwa tunachukua 400,000.
400,000. Aha. Na Uarabuni ulikuwa unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Haya mambo asili ndugu yangu.
Ni muda mrefu sana. Hata kama mtu anakudai, hata kama anakutolea macho vipi, unazungumzia hela ya mwaka 2003.
Nilikuwa nalipwa dola 2,000 kwa mwezi.
Sasa huyu atakaye kuja kwa huyu atakuwa na njaa mbaya sana. Aje kwa babu ulikuwa unachukua dola 2000, leo 2020. Ila kwa mkenge anaweza, kwa mkenge anaweza.
Nilikuwa nalipwa hiyo naweza.
Sawa sawa. Kutoka dola 2000 mpaka 400, unajua kipato kishuka moyo ile waga, unajua nafikiri hicho kitu. Sisi wote wahangaikaji. Umeelewa eh?
Ndio.
Pato likipungua kidogo inaita msononeko moyoni.
Ndio.
Wewe ulijisikiaje?
Sasa unajua kuna kitu kimoja ambacho labda uelewe. Unajua unaweza ukawa uko nje ukapata hata labda tuseme bilioni 1 kwa mwezi, lakini kama uko happy haina maana.
Ndio.
Na unaweza ukaja hapa Tanzania ukapata 300,000 ambayo uko happy, ndugu zako happy, wewe unakutana na jamaa wote happy. Maisha yanaenda.
Sawa sawa. Ukakiwasha kweli kweli Simba 2003 ulivyorudi. Kama kuna mtu alikuwa na mchango mkubwa wa Simba kuingia hatua ya makundi, na wewe ni miongoni mwao. Nakumbuka mechi na BDF hapa, dakika 30 tu umeweka, mnashinda goli 1-0. Watu wakasema ushindi mwembamba huu, anakwenda kutolewa kule, na mlivyokwenda kule kwenye mechi ya marudiano na BDF katika ushindi wa magoli 3-1.
3-1.
Sawa bwana, huo ndio goli la kwanza dakika 13, la pili Babu Mada 66 na beki Ramadhani Waso Pro akafunga dakika ya 77.
La
Si ndio?
Ndio.
Mnashinda 3-1. Goli lao walifunga mtu mmoja anaitwa Ramodisa Ken dakika ya 64.
Kumbukumbu sana.
Baada ya kutoka hapo kwenye mechi na Santos Mlidraw kule, mkadraw na hapa, mkaenda kwenye penalty.
Kule na tukadraw hapa.
Ulipiga penalty?
Hapana.
Wewe upendage kupiga penalty?
Napenda lakini nilikuwa nishatoka muda ule.
Ah, ulikuwa ushatoka. Ah, okay. Mkafuzu kwa penalty. Pongezi kwa Juma Kaseja, Mkigoma mwenzio huyo. Mkaenda sasa na Zamalek. Sawa bwana. Kwa piga 1-0 hapa, nafunga Gabriel dakika 55. Hebu tukumbushe mechi ya Dar es Salaam ile. Kikosi chenu kilichoanza kama unakumbuka.
Mechi ya Dar es Salaam ile nakumbuka golini alicheza Kaseja.
Kama kawaida.
Kulia alicheza Saidi Swedi.
Nuchi.
Panuchi. Kushoto alicheza Waso. Katikati pale alicheza
Costa na Pawasa.
Costa, sidhani, sikumbuki kama alicheza ile mechi.
Lakini
Costa na Pawasa, Costa na Pawasa. Kama sio Costa pale alicheza Amri nakumbuka. Kitu kama hicho, kuna mmoja wapo.
Amri ya kucheza mechi hapa.
Basi Costa na Pawasa.
Amri akicheza zile mechi kwanza 2003 ile Amri alikuwa tangu ameingia Costa. Sema alichokuwa anafanya marehemu Sianga, kuna mechi alikuwa anampanga Pawasa na Christopher Alex, alafu Matola anacheza midfield ya chini, alafu pale katikati anaweka Kasonso na Macho.
Sema 2003 Kasonso kuwepo.
Alikuwa anaweka nani, Macho na nani?
Macho alikuwa anacheza hapa.
Kuna midfield mwingine mdogo mdogo alikuwepo, alikuwa anatumia midfield wawili. Alex alikuwa anacheza center half.
So unajua Sianga amemtumia sana Patrick Betwel kama midfield.
Sawa sawa, Patrick Betwel.
Unaona?
Juu alikuwa anawapanga Matola na Macho, alafu Patrick Betwel anakuwa namba 6, center half Alex.
Betwel anacheza namba 6.
Hata huyo Betwel kuna wakati alikuwa anacheza yeye na Pawasa kama center half.
Anacheza na pasa nyuma.
Sawa sawa, Patrick Betwel Masai. Tuendelee.
Kushoto alicheza Waso pale, ndio hivyo. Kwa Costa na Pawasa. Nakumbuka mechi ile namba 6 alicheza Matola. Namba 7 Ulimboka, namba 7 Ulimboka. Namba 8 alicheza Macho, namba 9 Gabrieli. Namba 10
Bwana Kasonso alikuwepo bwana Primus.
2000.
Ameingia wale uje nitakukumbusha. Kwa nini nataka nikukumbushe? Unakumbuka tunatoka na basi kule Kampala mwaka 2003, mmetolewa mmefungwa na Villa kwenye fainali. Si 2003 ile? Si ndio? Ule msimu si ndio Elimosi ameweza kucheza Yanga? Si ndio msimu wenyewe mmemsajili nani Kasonso mpaka akawekwa ndani.
After.
Ah bwana, twende huko mbele kuna picha zitatukumbusha. Sawa.
Kasonso kwenye michezo ya CAF sikumbuki.
Kwenye makundi labda anyway, baadaye utakumbuka kuna picha zitakukumbusha. Tuendelee, 9 na 10
Sasa na 10 pale alicheza Gabrieli na Macho.
na Yusuf Macho. Wewe
Nilikaa kushoto. Nilichezea mshambuliaji kutoka kushoto.
Tuwa kushoto, kulia Garincha.
Ulimboka alianza.
Ulimboka.
Ndio nikatoka mimi ndo akaingia Garincha.
Garincha alikaa. Ah, sawa sawa. Mechi ilikuwa ya moto sana.
Sana. Ya kule au ya hapa unasema?
Ya hapa nasema, ya hapa kwanza.
Ya hapa ndio ilikuwa balaa.
Ya hapa ndio ilikuwa ya moto sana.
Kwa sababu ya hapa ilikuwa kwamba ilikuwa kivyovyote wale lazima wafungwe. Ilikuwa kwa sababu kipindi hicho ndio kulikuwa kuna tamaduni sana zile za timu za Misri kila zikija zinatupiga nyumbani na ugenini.
Zinatupiga.
Kwa hiyo ndio mechi ya kwanza ambayo naweza nikasema kwamba ilikuwa kwamba Waarabu nao lazima wafe.
Lazima wafe. Of course ilikuwa kwa Dar es Salaam ndio ilikuwa mara ya kwanza Waarabu wanakufa nafikiri. Ah no, usikie kwa Waarabu Simba tangu zamani. Umeona bwana huyo kipindi kile matokeo yamekuwa mfululizo mabaya kwa timu zetu dhidi ya timu za Waarabu.
Kusema nazungumzia kile kipindi ambacho sisi
Sawa sawa, mechi ya marudiano kule
mechi ya marudiano kule tulifungwa 1-0. Tulifungwa 1-0 katika
mlikiwasha sana. Ulianza hiyo mechi na ulimaliza.
nilianza. Hapana, nilitoka kama dakika 80 au 75.
Timu ikashinda kwa penalti.
Tulifungwa goli moja tukaenda kwenye penalti.
Baada ya hapo ukarudi Alhamria. Ilikuwaje sasa timu ilikudrop kocha mpya tena Alhamria ukarudi kule kule
Kwa sababu walinirudisha wale baada ya kuona, nadhani walifikiri kwamba yule kocha aliniondoa kimakosa, kwa sababu na yeye pia aliondoka hapa.
kimakosa?
Kwa hiyo wakanirudisha kwa mwaka mmoja. Na timu yenyewe ilikuwa imeshuka hapa. Kwa hiyo tukawa tumerudishwa sisi ili kama kuirudisha ilipokuwa daraja la kwanza hapa.
Okay. Sawa sawa. Mlifanikiwa kuirudisha.
Tulifanikiwa kuirudisha.
Kwa nini sasa baada ya kurudisha timu ukaondoka tena ukarudi Simba nafikiri?
Kwa kipindi kile unajua nilikuwa nimeona tayari inatosha kuwa nchi za Kiarabu. Alafu tayari nilikuwa nimeshaona nimekua. Kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta opportunity nyingine.
Sawa sawa. Ulivyorudi mwaka 2004 bwana, japo ulicheza kwa muda mfupi kama kawaida yako Kumbukumbu nzuri ni bao pekee dhidi ya watani Yanga Septemba 18 uwanja huu dakika 82. Ulimfanya nini Mwamanda? Samson Mwamanda, beki walikuwa Yanga wenyewe wanamwamini kweli kweli. Beki mwamba alikuwa kwenye kona na kuweka hapa afu anakusukuma na kifua chake hivi. Unasikia mdomo unacheza, lazima alikuwa anatema risasi fulani hivi. Samson Mwamanda, habari yako bwana?
Ndio hivyo.
Ndio hivyo nini? Mimi sijui, watazamaji wanataka wasikia. What will happen at that day?
Yes, ndio.
Kwenye age pale, si ndio?
Dakika za mwisho zile zile.
82. Na Yanga ile mechi waliwakamata sana.
Dakika zote 90. Yaani kwa sababu goli lenyewe hata sidhani kama ni dakika 82, ilikuwa ni mwishoni sana. Ilikuwa ni mwishoni sana na Yanga walikuwa wametukamata sana kutokana na kwamba sisi tulikuwa camp tuko Kigamboni. Unaona kuna sehemu moja wanaita Bamba.
Bamba Beach.
Kule unajua jua lilikuwa kali sana. Kwa hiyo yani hatukuwa tunajua chochote kuhusu hali inayoendelea huku katikati ya jiji.
Mjini Dar es Salaam we.
Kwa siku tunakuja sasa, muda ambao tunakuja kwenye mechi sasa, kufika pale kwa Talipo pale Twalipo pale, ndio tunakutana na mvua kubwa sana, mvua kubwa sana.
Twalipo.
Simba haina viatu wala haijajiandaa na chochote.
Nakumbuka Kasim Doja kirunda viatu half time.
Kwa hiyo sasa tutafanyaje? Twendeni tucheze. Nakumbuka mechi ile pale, yani kila mchezaji tulikuwa tunahimizana tu ni kwamba tusifungwe bwana, tusifungwe kwa sababu kila tunachojaribu kufanya uwezi.
Kinakataa.
Na ukiangalia wenzetu wamejiandaa wako vizuri,
Hivi Yanga alikuwa na viatu vya mvua kweli?
walijiandaa vizuri sana Yanga ile mechi, na ndio maana kisa cha wao kucheza vizuri muda wote.
Lakini hawakuweza kufunga goli bwana.
Bahati nayo, unajua kila kitu na bahati katika sasa katika mpira.
Samson Mwamanda alikuwa ni beki mzoefu. Beki ametoka timu ya Prison ile ya moto kweli kweli. Na Ngade Chabanga alikuwa anacheza juu yake. Alikuwa anacheza pamoja na Kusi. Au mabeki hao kwa kweli kwa wakati huu huwezi kuwapata mabeki wanaofanana namna hiyo. Labda kidogo pale labda kidogo ukienda pale Geita pale ukiwaona wale watatu wanacheza, japo height ya undani iko chini, lakini ni watu aina ya shughuli.
Umbo, maumbo nini kila kitu.
Yaani ukiangalia height ya Ngade, height ya Kusi na Mwamanda ni ukuta ambao unautamani uwe nao katika. Wewe uliwezaje kabisa kwanza? Sawa ulimbiti Mwamanda, lakini Ngade alikuwa wapi? Kusi alikuwa wapi? Goalkeeper alikuwa ni Noel Pompi
Noeli.
Tusimulie bwana, tukumbushe bwana.
Bana.
Tatizo lako unaona noma kwamba washikaji wanasema umeenda kutuchana wewe.
Hapana, sio ni noma, hapana, unajua hapana, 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 hapana. Uzuri ni kwamba uzuri mimi kwamba watu wote umewataja mimi ni marafiki zangu kuanzia, yani sio kwanza kuanzia sio kuanzia ile mechi.
Ndio.
Yani marafiki zangu ambao yani before ile match.
Mmekuwa nao ndio. Of course Noel nafahamu ndio, Kusi, Sam kadhalika.
Yani Kusi, Noeli, yani Sam, unaona. Kwa hiyo hao ni marafiki zangu ambao kwa hiyo ni mchezo najua.
Lakini ni mchezo, sio ugomvi.
Kwa hiyo nakumbuka hata wakati wa ile movie inatokea, nakumbuka Swedi alimpigia kelele Mwamanda, unajua usimwache. Umeona?
Si anakujua?
Lakini ndio ilikuwa too late.
Aliteleza yule
Sasa aliteleza baada ya mimi kumpiga ile chenga.
ulivyomfinya. Nilikuwa nataka useme hivyo, ulimpiga chenga kwa kishikaji. Dai bwana yule jamaa yule bwana. Sasa si walikuwa wamevaa viatu vya mvua wale. Akaenda mzima chini. Afu kachungulia goli. Au kutaka mambo mengi, mimi sifiki pale pale. Upigaji yule sasa hivi ni nadra sana kwa watu wanapiga. Kwa dogo mmoja yuko Geita Gold, George Mpole, kidogo anapiga mipira namna ile. Ana mengi ya kujifunza. Natamani wakati ule Azam TV ingekuwepo, wangekuwa vijana wanafunguliwa clip wakaonyeshwa kwamba hao mnaowaona Premier League, La Liga, Bundesliga, Bongo tulikuwa nao zamani.
Ndio, ndio.
Upigaji ule, hem niambie Botro. Hebu si sawa umevaa All Star na nini, lakini unaweza ukaniambia ulivyo, ukaonyesha tu watazamaji ulivyopiga ule mpira.
Ndio.
Uliupigaje? Ulipigaje?
Yaani niliupiga kwa ndani tu hapo kwa sababu nilivyomwangalia ile kipa amekaa kwa muda ule sikutegemea tena pale kama nikipiga shuti nitafunga.
Ule mwendo ule mpira kaka, mipira ile unajua kwa ndani sawa, lakini unajua kwa ndani unaweza kupiga kama unatoa pasi. Ule mpira ulikatwa kiufundi sana, ulikuwa una nguvu.
Yaani lukevu tu kawaida kwa sababu nilijaribu kupeleka sehemu ambayo kipa alikuwa ameiacha wazi na ndio ikaenda vile vile.
Goli pekee.
Goli pekee.
Ilikuwa ni moja kati ya magoli yako mawili au matatu mwafunga Yanga.
Nimewafunga Yanga mara mbili na Morogoro.
Mara mbili na Morogoro ile, wewe na Nurdin Msiga. Sawa sawa. Hiyo ndo kumbukumbu nzuri katika utumishi wako wa Simba 2000. Ni dhambi tukija tukakaa hapa tuelezee ile goli. Umeshanielewa bwana. Ni kama uelezee Taifa Stars ilifuzu sijui AFCON 80 alafu usielezee goli la Peter Tino. Sawa. Ukaondoka tena Simba Sports.
Ukaondoka tukasikia uko unafanya majaribio England, sio?
Ndio.
Timu zipi ulifanya majaribio haswa?
Unajua kipindi napelekwa England, Tanzania ilikuwa haijulikani kabisa. Unaona eh?
Nani alikupeleka?
Alinipeleka Yusuf.
Yusufu nani?
Yusuf Bakhresa alinipeleka.
Huyu mkurugenzi wa Azam TV na Azam TV?
Ndio alikuwa manager, ndio alikuwa agent wangu mimi kipindi hicho.
Sawa, safari kidogo ishia hapo kwa Yusuf Bakhresa. Kuna mtu anatoa message hapa anasema nakumbuka Machupa siku hiyo furaha ya kufunga goli alivua fulana akapewa kadi nyekundu. Mimi nilikuwa nishaisahau. Ni kweli eh?
Ni kweli.
Ulipewa kadi. Refa alikuwa Victor Mwandike. Mwandike alikuwa.
Kitu kama hicho nakumbuka.
Mwandike huyu. Ah, bana. Asalamu alaikum kaka Mahmudu. Unajua sana, unatendea haki kipindi, una taarifa nyingi mno. Wewe ni archive ya soka la Bongo. Fikiria kuandika kitabu. Bana Bongo ya mambo hayawezekani. Eric David Nampesa anasema usahau dua mwanangu, sadaka tumeshatoa, imebaki mnyama kufanya yake. Orlando, kuna siku Maboto alimburuza Mwamanda wa Yanga hadi akapasia kambani, ikabidi nikimbilie chumbani kusali ili Yanga asirudishe kwa namna yoyote. Huyu anaitwa Eric David Nampesa. Namjua huyu jamaa eh?
Msalimie sana.
Mkeenge anasema leo fire mapema sana Kideoni. Mkeenge huyu rafiki yako. Sawa, message ni nyingi zinakuja na kwa sababu zinahusu segment hii tulionayo. Kuna mtu anasema alisajiliwa ligi kuu ya Muungano, waliongeza wachezaji mwaka 2002, akafunga goli game na Mlandege finali mwaka 2002.
Ndege Zanzibar.
Nani wewe? Sawa. Kasonso alikuwepo 2003 ndio ameingia kutoka prison. Game ya wa Madagascar alicheza, alikiwasha sana Kasonso. Sawa bwana. Baadaye kwenye picha tutapata tutakumbushana hii isitupotezee muda. Sawa. Yusuf Bakhresa wakati huo
Wakati Yusuf naye ndo kipindi hicho ndo anaanza kazi ya agent. Kwa hiyo wachezaji wake wa mwanzo kabisa, mchezaji wake wa mwanzo kabisa ni mimi.
Wewe
Haya, kwa hiyo tutafanyaje pale, ndio ikabidi kwamba nikajaribu England, sio?
England, okay. Timu zipi ulifanya majaribio?
Nilikaa kidogo England, unajua nilikaa muda mrefu sana England, nilikaa kama katika kipindi cha miaka miwili hivi. Kujaribu timu tofauti tofauti, lakini timu rasmi ambazo nilienda ni hizo tatu hizo, Queen's Park, Portsmouth na Henley FC kwa katika kuna mji unaitwa Reading.
Okay. Sawa sawa. Ikawaje?
Kwa kipindi kile unajua nilipata nafasi ya kufanya majaribio, lakini renki za kwetu za Tanzania hazikuniruhusu kabisa. Kwa sababu
Ndio, ilikuwa lazima uwe within namba ngapi kwenye ligi za FIFA ndio usajiliwe.
ilikuwa
Ndio kilikukwamisha hicho.
kilinikwamisha.
Ulijisikiaje?
Sasa kwanza ilikuwa ni ngumu sana kuamini kwamba kitu kile ndo kinanikwamisha kipindi kile, unajua kwa sababu ukiangalia, kwa sababu mimi nilifika hadi pale nikawaona wachezaji wale wenyewe ambao wana perform katika Premier ama nilikaona tu ni kawaida, lakini ukiangalia kile kizingiti ambacho ndio kilikuwa kinatunyima sisi nafasi.
Sawa sawa. Na kuna watu ulikuwa nao kule Queen's Park au labda Portsmouth au Henley, baadaye ukaja kusikia wamekuwa wakubwa ama kwenye Premiership au ligi yoyote jirani kati ya ligi hizi.
Kwa mfano kama sasa hivi si huyu nimeona mchezaji ameletwa nani? Ameitwa kutoka Portsmouth, mdogo nani wanamuita Mnoga. Wakati nafika pale, wakati niko mimi nimefikia Portsmouth, nimeishi na baba yake. Namjua vizuri.
Hivi Mnoga huyu ana uhusiano wote na ule Adija Mnoga?
Hapana, hapana.
Hapana, ni Mnoga mwingine.
Mdogo.
Ah, okay. Yaani nasema katika yaani ulipokuwa Portsmouth ama Queen's Park Rangers, kuna wachezaji kutoka nchi yoyote ulikuwa nao, baadaye ukaja wakakiwasha na wenyewe Premier League wakati wewe
Walikuwepo, niliwahi. Sasa kwa mfano kama Portsmouth pale ni Lualua, unaona?
Lomana Lualua
Ni mtu ambaye tulikuwa yani unajua ile unasimama unaongea naye Kiswahili maneno mawili matatu. Unaona?
Sawa sawa. So miaka miwili hiyo umehangaika huku na kule, umerudi hapa nyumbani, na katika mastaajabu watu waliozoea Machupa akirudi anafikia Simba, haukufikia Simba, ukaenda Traco ya Rwanda. Nini kilitokea mpaka
Wakati nimerudi kutoka England nilikuta Simba iko tayari katika ligi katikati ya limefungwa la usajili.
dirisha limefungwa usajili?
Kwa hiyo kwa kipindi kile sikuwa na nafasi ya kusema nikae tu bila kucheza mpira. Kwa hiyo ilitokea hiyo timu, kuna kocha anaitwa Jean Marie. Alikuwa APR ndo alinifuata hapa akaniambia basi mimi nakuhitaji kwa miezi 6. Ndio kisa cha kwenda Atraco ya Rwanda.
Sawa sawa. Wabongo wengi mlikwenda, kuna wengi mlitoka Simba. Nakumbuka Shengo, sijui alikuwa hapo Shengo Tondola, si ndio?
Waliokwenda kule alianza kwanza, wa kwanza kabisa kwenda kule kutokea Simba alikuwa ni Pawasa.
Kaniki nana nani?
Yeye alienda EPR.
Alienda APR, eh?
Alafu nikafuatia mimi nikaenda Traco. Baadaye sasa baada ya mimi kuondoka kule akaenda Kaniki, akaenda Rayon, sijui nafikiri kitu kama hicho. Lakini mwanzoni hapo elewa kabisa kulikuwa kuna wengi ambao wameenda na kurudi, wakina Hamisi Yusufu, wakina Yasa Makoe, umeona wengi sana.
Kina Hamisi, kina Yahaya Isa, kina Shashalamu ya Ephraim Makoe. Katika timu ya Atraco wewe ulikuwa na nani Mtanzania au ulikuwa peke yako?
Nilikuwa peke yangu Mtanzania.
Ulifunga magoli mangapi kule?
Kwa sababu kule nilicheza katika nusu msimu tu, nilifunga magoli 12.
12. Mtukuvila Amazi ulikoga sana mwanangu. Amazi. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ehe. Sawa. Sasa ukajiunga tena na Simba mwaka 2008. Lakini ulijiungaje tena? Maana ulituambia usajili wa 2003 au kuchukua mzigo.
Sasa
2003 au kuchukua mzigo. 2004 ulichukua mzigo.
2004 sikuchukua mzigo pia. Sikuchukua mzigo. Mimi mzigo nimekuja kupata mzigo wa Simba nimekuja kupata
Na 8.
2007.
Hiyo 2007 ulivyotoka Atraco 2007 kwenda 2008.
Sasa ndo nikapata mzigo.
Ngapi?
Nilipata milioni 5.
5. Sawa sawa. Ukaingia sana moto, ila kwanza usajili, mshahara umekuwa mzuri, ushakuwa pro, umeenda huku na huku, thamani yako imepanda. Mambo yalikuwaje awamu hiyo?
Alikuwa mazuri tu kwa upande wangu kusema kweli, alikuwa mazuri sana mpaka ilipofikia tukacheza mpaka Champions League, tumecheza na Enyimba, tumecheza na tulitoa, kuna timu kabla ya Enyimba, kuna timu tulitoa tukapata nafasi ya kwenda kucheza na Enyimba.
Mkatolewa.
Tukatolewa, unaona.
Aha. Sawa sawa. 2008 huu msimu Yanga ndo alikuwa bingwa eh?
2008 ya 2008 Yanga alikuwa bingwa.
Alikuwa bingwa. Na baadaye ukaja ukasimamishwa.
Ndio.
Nini kilitokea?
Tulisimamishwa wachezaji watatu, mimi, marehemu Akilimali na Ulimboka Mwakingwe.
Wote mastaa wa timu.
Tulisimamishwa kutokana na kwamba kulikuwa kuna mechi na Enyimba hiyo ambayo nakwambia marudiano. Tulikuwa tumefungwa kule goli 4. Sasa hapa tumerudiana nao hapa mechi ya mapema wakatufunga 3-1.
Wewe ulifunga goli ile mechi la kwanza 3-1.
La kwanza.
Nakumbuka ulifunga mapema tu.
Mapema tu. Kwa hiyo baada ya ile mechi sasa ilivyokwisha tumeshatolewa kidogo kulitokea kama sintofahamu hivi kwa sababu tuliachwa, yani wachezaji tulisuswa, yani nazungumzia kwa sababu ilikuwa kwamba baada ya kumaliza ile mechi na Enyimba tumecheza kama Jumanne, ina maana Jumatano tupande basi twende tukacheze na Polisi.
Na viongozi.
Ilikuwa ni Jumatano ya tukacheze na Polisi Morogoro, kitu kama hicho. Kwa hiyo baada ya mechi na Enyimba ile kutokea kitu chochote wala kuwa na wala si unajua, yani unajua kipindi kile mpira wa Kitanzania ni kwamba kila mechi ndio inasaidia familia ya mchezaji nini, sio tofauti na sasa hivi.
Yaani posho, malipo nini hamna. Ndio ndio. Ndio ndio.
Kwa hiyo wale walivyokuwa hawajatokea pale sasa, kwa hiyo wachezaji wakawa hawana, hatuelewi ile sintofahamu.
Inakuwaje tumefungwa?
Nakumbuka uongozi wa Mzee Dalali wale. Wakaja Mzee Dalali akatokea pale na jopo lake kama saa 6 hivi. Saa 6 saa 7 basi.
Makamu wake alikuwa Kaburu. Ama ni nani? Mzee Kinesi.
Pale alikuwa Mzee Kinesi.
Kinesi, sawa sawa.
Kwa hiyo pale wakaongea kina Mzee Dalali pale wakaongea, akawa wametuomba twende wapi tukacheze mechi Morogoro bila chochote.
Morogoro bila kuwalipa hela. Kwa ahadi labda au
Hapana, haikuongelewa hata ahadi kusema kweli. Iliambiwa tu, yani ilitokea kitu kama amri kwamba kuna basi nje hapo watu waende.
Anayetaka Simba apande basi, asiyetaka Simba.
Sasa kwa unajua sisi wachezaji ndio, wachezaji wa Tanzania ni amateur pamoja na kwamba hawalipwi. Kwa sababu unaweza ukawa unamlipa 60,000 lakini sio professional.
Ndio ndio.
Unaweza ukawa unamlipa laki lakini sio professional. Sasa unajua katika maisha ya kawaida sisi wachezaji tunaotegemea mapato ya uwanjani, ni ngumu sana kumwambia mchezaji tu bwana mechi imeisha hamna kitu ondoka, wakati pengine hali halisi ya uwanjani ameiona. Kwa hiyo kwa kipindi kile mimi Ulimboka na Akili tukasema mimi hatutokuwa tayari kwenda
Kwenda Morogoro.
Morogoro mpaka posho kwanza tupewe.
Unaona?
Ulisema ukiwa pembeni ama unaangalia na Sheikh Dalali?
Nilisimamia tukiwa tuko kwenye mkutano. Yaani niliongea sio kwa niaba yangu au Ulimboka alikuongea kwa sababu yake peke yake au Akilimali marehemu akuongea kwa sababu yake peke yake. Tuliongea as a team kwa sababu
Kwa mlikubaliana wachezaji kwanza kusema hivyo.
before that
Mlikaa kikao. Then mlivyokwenda kwa uongozi mka
yakaelezwa hayo kwa sababu yameelezwa mbele ya wachezaji, hakuna kitu ambacho kimefichwa au kimepingwa au kimeongezwa zaidi. Kwa hiyo sisi tulivyosema vile, mzee Dalali akasema sawa, tumewasikia pale, wakajitahidi ikapatikana posho. Lakini kabla ya timu kusafiri sasa, sisi wachezaji watatu ambao tulisimama tukaambiwa tusiende kujiunga na timu.
Wale wengine wakasemaje?
Wakaendelea na timu kwa sababu
Hawakuona kwamba wamewatoa kafara nyinyi?
hapana, unajua hapana, kipindi kile unajua kusema kweli siwezi kusema kwamba ni makosa yao, lakini kwa kipindi hicho unajua maisha ya mpira wa Tanzania nidhamu za woga ni nyingi sana, unajua.
Walipaswa kuwa na msimamo kwa pamoja na nyinyi, kwa sababu nyinyi mlisimama kwa ajili ya maslahi yao wao wote, sio?
Hiyo sahihi. Sahihi kabisa, sahihi. Sahihi.
Lakini waliwasaliti nyinyi.
Sasa unaweza ukasema hivyo, lakini unajua kwa kifupi unaweza ukasema kwamba umesaliti, lakini kihalisia ni kwamba Tanzania ni kwamba ndio kama ninavyokuambia, yaani mchezaji hawezi kusema kwamba kujaji kwamba kwa nini mmemsimamisha Machupa, kwa sababu kwanza anaangalia
Walitakiwa waulize tu kwamba kwa nini hawa hawaendi, kwa nini muondolee? Walijua uoga wa maisha tu.
kwanza maisha yake.
Lakini nyinyi mlijitoa bila kufikiria maisha yenu. Pole sana rafiki yangu.
Ndio maisha.
So kilichofuata mmesimamishwa.
Sasa unajua uzuri ni kwamba wakati tunasimamishwa sisi tunaenda kucheza na Polisi, mechi inayofuata baada ya Polisi ni mechi na Yanga. Umeona eh? Na kwa kipindi kile ujue Ulimboka ni mchezaji wa wanasimba.
Wa kutegemewa wana Simba.
Umeona? Machupa ni mchezaji wa wanasimba. Ni tofauti ya chini mbali wewe kiongozi nani, lakini wanachama wenyewe wa Simba wana wachezaji wao.
Wana wachezaji ambao wanawategemea, wanawapenda ndio.
Yani kwamba katika mechi, kwa mfano mechi na Yanga yupo Ulimboka, yuko Machupa, unajua. Sasa likaanza vugu vugu. Unaona eh? Vugu pale bwana, wachezaji wetu wame hivi na hivi, yani si unajua wanachama tena wanataka kujua sababu nini. Sasa wakati watu wanarudi kutoka Morogoro, sisi tena tunapigiwa simu turudi kambini. Nendeni changanyikeni pale kambini, mtajiunga na wenzenu hivi na hivi. Nilikuwa mzito sana kwanza, unajua eh? Lakini baadaye familia nini ikarudi.
Uli.
Lakini wote tulirudi, tulimaliza ile ligi.
Sawa, mlitumia busara sana.
Tulimaliza ligi vizuri kwa sababu mechi ya mwisho ya Yanga ilikuwa ni ya mwisho ya ligi kabisa. Tukatoka bila bila.
Bila bila nakumbuka Idaka Benjamin Haule hiyo mechi. Kuna mmoja kama ulifanya ushikaji hivi, ulikamata mpira hivi afu kageuka ukadelay hivi. Ukadelay
Mshikaji ndio mletea nani bwana?
au kutaka kuwafunga Yanga ile mechi.
Hapana, hapana.
Ule mpira umekwenda hivi, yani uli delay tu hivi.
Bahati mbaya tu.
Hivi kuna mechi wakati mwingine Simba na Yanga, bwana tusifungane bwana.
Bahati mbaya tu.
Wewe mnaongeaga wachezaji hao.
Ngumu sana. Ngumu sana. Ngumu sana kwa sababu status ya Simba na Yanga hairuhusu kitu kama hicho. Yani status ya Simba na Yanga maana yake ni kwamba Yanga anataka kushinda, Simba anataka kushinda.
Hiyo mechi msimu huo Yanga anakuwa bingwa. Si ndio eh?
Ndio.
Na ile ilikuwa Yanga ilikuwa tayari ile mechi tayari ni bingwa. Na ilikuwa Yanga kama waje hawaji ile mechi.
Ndio,
Waje hawaji, sababu
Sio hiyo unayosema hiyo. Hiyo nyingine ya mwanzo yake sasa.
hiyo si ya mwanzo yake. Hiyo sio Daka Benja, lakini Yanga walikuwa wana goalkeeper wao alikuwa mmoja, sijui goalkeeper wao alikuwa na Daka, ilikuwa ni hivyo nafikiri eh? Hivyo ilikuwa bado.
Pale bado pale.
Kwa kuna incident ya goalkeeper wa kwanza wa Yanga
Alikuwa ni Pompi, goalkeeper namba 1 alikuwa Pompi pale.
Pompi, sijui alikuwa na incident gani sijui ehe.
Unaona alikuwa nafikiri na shida zake pale.
Ikabidi adake Benja.
Akadaka bench.
Daka alimaliza, Benja alifurahi sana hiyo mechi.
Yeah.
Ehe. Baada ya msimu.
Baada ya msimu ule sasa, kwa sababu mimi nilitoa sharti langu kipindi kile wakati narejeshwa, unajua kwa sababu kipindi tunasimamishwa tulitangazwa kwenye maredio nini, si unajua kwamba bwana tumewasimamisha wachezaji hawa kadha kadha kwa utovu. Kwa hiyo na mimi pia nikaomba vile vile kama vile vile mnatusamee basi na sisi mrudi katika radio tena mtangaze. Sasa swala hilo naona lilikuwa gumu sana kipengele hicho ndio kilichonifanya mimi niondoke Simba mpaka mwisho.
Sawa, nitarejea hapo kwa sababu za kuondoka Simba, unieleze kwa mapana na marefu. Kuna message zimeingia. Kuna jamaa mmoja Ibrahim Bakari, mwandishi wa habari huyu, umeona. Huyu ni kama Eric David Nampesa, ukiwachana ni wanyama wazuri. Amerudia swali anasema, uizungumzie chenga ambayo ulimfinya Mwamanda ukaifunga Yanga. Ameshaizungumzia bwana Ibrahim Bakari, umechelewa.
Kuna mtu hapa, Machupa hakuwahi kucheza Yanga kama baadhi ya mastaa wengine, au na yeye alikuwa na kasumba kama ya Minziro, yani kunywa maji ya bendera. Babu, ulikunywa maji ya bendera ya mjama?
Mimi hapana, sikuwahi kucheza Yanga kabisa na wala sikudhani kama itatokea.
Wewe kukutaka Yanga shakutokea?
Na mara nyingi tu. Mara nyingi.
Mwaka 2002 fainali ilikuwa kombe la Muungano. Athumani Machupa anawafunga Mlandege, hilo goli ndio lililofanya niipende Simba kwa mwaka huo. Nilikuwa bado mdogo sana, mechi ilikuwa Zanzibar na ilikuwa mwezi mtukufu kama sasa.
Tukufahamu sasa usiku.
Zaharani Bungala wa Arusha huyu. Nakumbuka marehemu Mzee Machupa wakati anafundisha alikuwa anachukia sana kutembea uwanjani, ujishike kiuno, ukose goli alafu uache utakoga matusi. Sijaelewa hii message. Huyu mtu anamzungumzia marehemu baba yako, anasema nakumbuka marehemu Mzee Machupa wakati anafundisha alikuwa anachukia sana kutembea uwanjani, mchezaji ambaye anatembea uwanjani yani mtu sawa sawa, ujishike kiuno, ukose goli alafu
Wavivu. Utaoga matusi hapo.
sawa sawa. Mwingine Mohamed Mshangama, huyu ni mtoto wa mzee Mshangama, wote watoto wa makocha hao. Ila yeye huyu wakala yuko benki moja, anatoa mikopo, benki yake anatoa mikopo.
Hayo kala. Najua.
Katika magoli nayokumbuka ya Machupa ni hilo la Yanga, dakika za mwishoni anamlambisha nyasi mtu huyu naye Simba tu na kupiga cutting goal. Si nikwambia ile cutting iliyopiga sio ya kawaida Machupa. Zile siku hizi hawapigi. Kuna goli ambalo alifunga mtoto George Mpole. Sijui bwana, mimi nasema wachezaji wa siku hizi sijui wanajifunzia mpira wapi. Ucheke, yani unakosa goli unacheka, anasema ile karekebisha. Yani ukose goli afu unacheka. Alikuwa pendi marehemu mzee Machupa, alikuwa kocha serious yule. Baadaye tutamzungumzia marehemu mzee, mmoja kati ya watu ambao wana mchango wao kwenye soka ya Tanzania.
Ndio.
Wana message ni nyingi. Khalid Abeid anakusalimia, midfielder wa zamani wa Simba. Zena Chande, ewale Zensi, mpe salamu nyingi Machupa, nimefurahi kumuona.
Salimia sana.
Bwana, kuna mtu kafurahi kukuona mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Zena Chande, salamu zimefika.
Mwambie zimefika.
Hamim Kahamba, Mahmudu, unapowaleta wachezaji wa zamani unatukumbusha mbali sana. Unatamani ndio wangekuwa kipindi hiki. Kila mwaka tungekuwa tunaenda AFCON. Sio hawa wa sasa hivi, sio hawa wa sasa hivi wanarukaruka tu na kutia aibu. Hamim Kahamba, kauyu kaua. Of course ni changamoto. You know, wana mambo ya kujifunza. Mimi mwanzo wa kipindi nilisema natamani wakati ule Azam TV ingekuwepo.
Ndio.
Wanatucrush. Tukianza kusema zamani walikuwa wanajua wanatucrush sana hii generation ya sasa. Ya sasa, si ndio? Nazungumza generation ya kina Hashim Ibwe, ya kina Baraka Mpenja, ya kina Ali Kamwe, wanasema mnawasifia, ndio hao hao kina Mkeyenge.
Ndio, nakuelewa. Ndio. Ndio.
Lakini sisi tunaambia watu wanajua.
Ndio.
Nichukua dakika moja niambie kuhusu, umewahi kumuona Edward Chumila? Maana Simba ya 93 wewe ndo kijana mdogo enzi za kuruka ukuta kuingia uwanjani.
Na mdogo na.
Hebu tuambie kuhusu Edo Stua.
Nimemuona Edo, nimemuona Edo Stewart, Edo Boy. Nimemuona marehemu Edo, nimemuona
Nitafutie Chumila mwingine hapa.
kwa sasa. Da.
Sasa ukimwambia hivyo alikaa moyo jipya atakubishia siku nzima.
Cha kwanza unajua kabla mtu kama huyu anayekubishia waulize kwanza wamewaona, kwa sababu unajua bahati mbaya au nzuri ni kwamba kama hivyo unavyosema hamna clips. Lakini kusema kweli unajua kadri naweza nikasema yani ni ukweli uko hivyo, unajua kadri tunavyozidi kwenda sasa hivi katika hii modern ni kwamba na naweza nikasema na uwezo wetu kisoka ujue unafanya nini?
Unashuka.
Unashuka.
Sawa, tuendelee na stori zetu. Muda unajua unakimbia, unajua sasa hivi tayari saa moja na saa 3:30.
Bwana.
Tupo muda mrefu. Sawa, tuelekee kwenda kumalizia. Baada ya hiyo mizengo iliyotokea Simba ukaondoka ukaenda Aalborg BK ya Denmark, sio? Sasa huu mchongo uliupataje?
Umchongo hasa kwa kusema kweli ndio meneja wangu Yusuf, unajua kwa sababu ilikuwa mara mwisho wakati huo mimi naondoka hapa kwenda Aalborg ni kwamba Kali alikuwa anacheza Sweden.
Yusufu? Ndio.
Kwa hiyo na mimi ilikuwa ni safari ni kwamba Yusuf ananitoa hapa mimi niende kwa Kali pale kwamba nitapata nafasi pale katika timu anayocheza Kali, ilikuwa inaitwa Upplands Väsby. Sasa wakati niko Denmark, yeye Yusuf akapigiwa simu pia kwamba kuna timu iko Denmark inahitaji striker.
Striker.
Kwa hiyo ndo nikaenda Aalborg. Kufika Aalborg pale, kwanza kabla ya kwenda mwaka huo nilikuwa tayari nishaenda 2003, kwa sababu 2003 tulienda tu pale, kuna mashindano fulani tulienda Denmark.
Ya vijana kama mwezi mmoja hivi. Kwa hiyo pale wakati nilipofika katika ule mwezi mmoja nikapata bahati kwanza nikapelekwa hapo Aalborg wakaniona. Kwa hiyo hata nilivyorudi baadaye haikuwa tena
Ilikuwa rahisi sana kuja. Ndio huku ulicheza ligi ya mabingwa
mechi za mwanzo wanaita preliminaries.
preliminary. Nakumbuka mechi ya kwanza na Modrica ya Modrica, hii ni ya Bosnia, si ndio? Mlishinda 5-0 pale kwenu, mkaenda away mkashinda 2-1. Ulifunga hata goli moja.
Sikufunga ndugu.
Mechi nyingine mkacheza na Kaunas, au sio bwana, ya Lithuania, mkashinda 2-0 2-0.
Lithuania.
Ulifunga?
Hapana. Sasa mimi mechi ya mwanzo tu ya kwanza tu hiyo ndio nilioitaja ndio niliocheza mimi.
Mkaingia makundi sasa. Hii ya Aalborg, hii nao nani Modrica.
Yeah, Real Madrid.
Ulicheza dakika zote?
Sikucheza dakika zote.
Aha. Hizi mechi, baada ya hizi mechi mbili mkaingia kwenye kundi.
Wakaingia kwenye makundi sasa.
Ehe, ndio mlipewa kundi E, mlikuwa na Manchester United, mlikuwa na Villarreal na Celtic ya Scotland.
Manchester United, Villarreal na Celtic, si mchezo.
Kundi si mchezo. Ulicheza mechi yote ya kundi?
Hapana.
Lakini kwenye timu ulikuwepo.
Nilikuwepo vizuri, nilikuwepo vizuri.
Mli mechi za makundi mlimaliza nafasi ya 3. Si ndio bwana?
Kaenda kwenye Europa.
Lakini mbele ya Celtic sio mchezo.
Mbele ya Celtic.
Mkaenda Europa, Europa ulicheza?
Hapana.
Okay. Kwa Europa huku na kwenyewe walitolewa. So pale ulicheza mechi moja ya preliminary ligi ya mabingwa, lakini umeweka rekodi ya kuwa Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Mtazamaji, Mkeyenge na timu yako, chukua notebook au simu yako, sehemu yoyote andika, Athumani Iddi Machupa ndiye Mtanzania wa kwanza rasmi kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Ni mmoja kati ya Watanzania wawili tu waliocheza ligi ya mabingwa Ulaya hadi sasa. Mwingine Mbwana Samatta akiwa anacheza Kasimu alicheza nani UEFA Winners Cup.
Kwani wakina Kasimu hawajacheza? Wakina Kasimu?
Sawa bwana, akicheza Champions League.
Ah, okay.
Ulipokaa hapo alikuwa amekaa mimi na yeye, anasema alicheza UEFA Winners Cup.
Ah, okay.
Sema yeye rekodi yake ni ya kufunga goli pale Spain.
Ah.
Umeona ni Mtanzania pekee kufunga goli pale Spain. Hiyo ndio rekodi anaishikilia.
Hao ndio malejendari sasa. Hao ndio malegend.
Of course ma legend, hata wewe ni legend pia. Umeelewa bwana? Huyu hapa.
Yeah.
Hebu mgeuzieni kamera watu wamuone. Mjaze yani, mjaze kwenye kamera watu wamuone. Athumani Machupa na ndo huyo huyo hapo huyo. Au sio? Huyo ndo mbongo wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya. Sawa? Naam, tunaendelea na mahojiano yetu hapa. Kina Kunambi wanatusumbua sana. Wanadanganya sana kwenye makundi yao ya WhatsApp huko. Okay, ukaenda Vasalund ya Sweden mwaka 2010 ambao ulicheza mwaka hadi 2014, ukahamia Armiska Syrianska.
Armenska Syrianska.
Ambayo ilikuwa timu yako ya mwisho, ingawa baada ya kumeendelea kucheza na sio Kilimanjaro nini wapi wapi, si ndio?
Wanasema uwachi moja kwa moja.
Sawa sawa. Okay. Umecheza pia timu ya taifa ya kuanzia vijana Taifa Stars mwaka 2002 hadi 2012. Una kumbukumbu gani nzuri ukiwa na jezi ya timu ya nchi yako? Yaani kwamba bwana, mimi katika utumishi wangu timu ya nchi bwana, siku fulani, mechi fulani, mashindano fulani nilifanya kitu fulani, siwezi kusahau.
Unajua katika kitu ambacho nimebahatika nimechezea timu ya taifa katika qualification tatu. Nimecheza 2002, nimecheza 2006 na nimecheza 2014. Naweza nikasema kwangu mimi kitu ambacho nafurahia ni kwamba ile nilivyocheza 2006 ilikuwa nafikiri kwenda Burkina Faso kitu kama hicho. Ndio nilikuwa na mechi na wakati mzuri katika timu ya taifa pale, kwa sababu nilifunga kafunga katika zile mechi za zote za qualification kama na Sudan, sijui na Benin, sijui na nani zote. Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo qualification ya 2006 kwangu ndio ilikuwa kipindi kizuri kuwa na timu ya taifa.
Vizuri sana. Bila shaka wewe ni Simba mzuri, si ndio?
Ndio.
Unaonaje Simba ya sasa?
Si mbaya. Simba ni timu nzuri na wana timu nzuri, lakini unajua katika hali ya kawaida timu unajua inakuwa inahitaji wanasema upgrade, yani unakuwa kidogo timu yako uiboost. Kwa hiyo naweza nikasema Simba inahitaji boosting tu, lakini otherwise timu iko vizuri.
Maeneo yapi?
Attacking.
Pale kuna Boko, kuna Kagere, kuna Mugalu, kwa maana Central Strikers. Pembeni wing midfielders ndo kina Sako au kina Banda, Morrison, kuna hao watoto kina Muhilu, kuna yule mtoto ametoka kanda ya Ziwa mwingine nani yule anaitwa
Ngaruke.
Mwanuke, Jimson Mwanuke ndio.
Okay.
Iko vizuri, ya, iko vizuri. Kwa ukiangalia kama hivyo kuna watoto ambao wanachipukia wanakuja kama hapo unavyonitajia. Na ukiangalia na hao mastreka waliowataja wakina Boko. Unajua hakuna mtu ambaye anaponda uwezo wa Boko au uwezo wa Kagere au wa Mugalu. Nachofikiri ni kwamba hapana, wanasema demand.
Kuongeza ushindani ndani ya timu. Demand, okay. Demand ya timu imekuwa kubwa. Demand ya timu, of course, demand imepanda.
Demand ni kubwa. Demand ni pana. Unajua Simba inahitaji magoli ya Mugalu au ya Boko sana. Hatujalishi wewe uko vipi. Yaani kwamba kwa stage hii tuliofika sasa hivi sisi wana Simba ni tunaangalia wewe Mugalu, tunaangalia wewe Kagere unatufanyia nini, kwa sababu sisi tulipo sasa hivi tuko katika mashindano makubwa. Tunahitaji ushindi kila mechi. Ina maana umeelewa?
Tunataka kufika kule.
Kwa hiyo utakapoanza Mugalu au Boko afu usifunge, unajua unakuwa umewa let down watu wengi sana.
Sawa sawa. Now you are talking as a legend, brother. Do you know what? Na wewe uliwa let down wana Simba wengi siku ile mechi inakosa kutoka kosa goli wewe na nyavu. Na tumekaa tumezungumza. Kwa sababu tunapoanza na flow ya kuzungumza baadaye kitatokea nini?
Sana, sana.
Umenyelewa? Sasa hata wewe Boko akisikiliza anasema na yeye pia alifanya makosa. So he learned from mistake. Sasa anatufundisha na sisi vijana.
Ndio.
That's right, brother. Even me myself I made a mistake at my time, you know.
Ndio kawaida, ya kawaida, kawaida.
Ila kuna ambia alizidi mshikaji wangu. Sawa. Bwana pale pale Sweden pale umestaafu mpira, lakini nasikia mnaenda kucheza, kuna timu inaitwa Kilimanjaro.
Ndio.
Ile timu ni ya nani haswa?
Ni timu ya Watanzania.
Imesajiliwa kama timu ya nani?
Ni timu ya Watanzania.
Imesajiliwa kama timu ya kampuni, kikundi au
Ni timu ya Watanzania, ni timu ya Watanzania.
uongozi nani rais wa timu?
Kwa kusema kweli kwa sasa hivi uongozi wa ile timu uko yani in between wenyewe, tuko wenyewe, lakini mlezi ni balozi hapa.
Balozi wa Tanzania. Ah, vizuri. Sasa hivi balozi wenu ni nani kule?
Anaitwa Grace Olotu.
Na yupo karibu na timu.
Sana.
Fedha inashiriki ligi ipi?
Inashiriki ligi daraja ya 6 sasa.
Na mko serious mnataka iende juu.
Tukijaliwa Mungu akisaidia.
Nyinyi mmejaa pale malegend watupu kina Credo sijui kina Sheani, na mwende mbio na maisha, mrudi mfanye mazoezi, mwingie uwanjani. Mko nafasi ya ngapi kwenye ligi kwanza?
Sasa kwa sababu ligi ndio imeanza juzi.
Ah.
Ligi yetu ya daraja 6, kwa sababu mwaka jana tulicheza ligi daraja ya 7 tukafanikiwa kupanda.
Mkapanda.
Kwa safari hii ligi imeanza juzi, timu zimecheza mechi ya kwanza. Kilimanjaro mechi yao ya kwanza ilikuwa ichezwe Jumamosi jana, lakini imeahirishwa kutokana na timu ile ambayo tulikuwa tunacheza nayo ina sababu zake kidogo. Kwa hiyo mechi ya pili tunacheza Jumatatu.
Plani ni ipi? Baadaye muongeze chipkizi ndo acheze ama mtaendelea nyinyi?
Hapana, hasa yani lengo la ile timu ni kwamba katika vitu ambavyo tumegundua, labda yani niseme Watanzania ambao tuko Sweden tuligundua ni kwamba wachezaji wengi sana wa Tanzania wa vijana wanatamani kucheza nje, lakini tunasema hawana sehemu ya kuanzia, unajua.
Ya kuanzia, okay.
Kwa hiyo tukasema kwamba hii timu tutakavyoisogeza, huwezi jua, kwa sababu nia na madhumuni hasa ni kwamba ile timu isogee at least hata kwenye daraja la pili, la kwanza, ipate nafasi ile ya kuleta hata vijana wawili watatu tu.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo wakishafikia pale inakuwa ni kwamba Nyupi yupo lakini sasa hivi yuko Tanzania.
Hivi Nyupi yuko wapi? Kwenye timu anahusika? Yuko Bongo. Hivyo mimi ndo Mbeya yuko wapi?
Yuko Mbeya.
Yule baki kosa.
Philip.
Siku nyingi sana mshikaji wangu sijamuona. Sawa. Zakia Kondo kaongezeka kule. Yeye ndo timu mbele au nani?
Zakia Konda. Ile board member.
Hatari sana. Sawa. Fedha za kuendesha timu mnachangishana kama Rangers siku ya mechi daftari.
Tunachangishana. Lakini sasa uzuri wa kule, si unajua sio daftari. Kule ni kwamba inatoka tu kwamba tunaambiana bwana tutachangia hiki na hiki.
Yule Humphrey mtata sana, anachanga yule kweli yule.
Tunachanga. Tunachanga.
Sawa, Humphrey kama anachanga sawa, mimi sijui bwana.
Tunachanga.
Humphrey kwenye masuala ya donation yule donation anasumbua sana.
Kiongozi, unajua kiongozi inabidi achanga. Wewe unajuaje kama donation anasumbua?
Yule wewe Saidi Tuli mwenyewe anakuambia yule donation waga mtata zamani. Yule sijui, lakini kuna mshikaji wale walikuwa wanakaa Upanga, ilikuwa wakienda klabu mnajiunga watu kama watatu wanne hivi.
Anakusikia, anakusikia. Anakusikia.
Kwa mnakwenda pale mna kwenye taxi.
Kwa mna donate.
Kwa kabla mjapanda kwenye taxi lazima kila mtu aweke jele patikane buku mbili ndio muende Blue Palms. Humphrey anasema nimekaa vibaya tatoa. Imeisha. Sawa. Botle, tumepiga story sana eh? Kuna kitu unataka kuzungumza wewe cha muhimu kabla mimi sijakwenda kwenye kumalizia kipindi?
Cha muhimu kusema kweli, unajua labda ni wa vijana tu, unajua kwa sababu mpira ni ajira. Mpira unabadilisha maisha ya familia nyingi sana.
Ndio.
Kwa hiyo vijana wote waliokuwepo kwenye nafasi, waliopo kwenye timu, wajue wapo kwa
Wewe na malengo.
wawe na malengo.
Sawa sawa.
Sio malengo yako kwamba labda either utoke labda Geita ufike Simba au labda utoke Mbeya City ufike Simba. Wewe una malengo endelevu.
Sawa. Ya kufika mbali zaidi. Zarani Bungara Binzobeli, Haruna Moshi Bobani aliposajiliwa Sweden hajawahi kucheza ligi ya mabingwa Ulaya? Anauliza eti niambie.
Boban hakucheza kwa sababu timu yake ilikuwa haikupata nafasi ya kushiriki michezo ya kimataifa.
Mwambie Machupa wamsisitize Kibu Denis aache uchoyo apambanie timu na sio kutaka umaarufu. Mashabiki hawa, mashabiki bwana. Ehe. Naomba umuulize Machupa kuhusu jina la Mohamed Rajab Abdallah Mohamed Rajab ni nani kimefanya? Omar Mohamed Isa kutoka Maswa Simiyu.
Jina langu hilo bwana. Hilo ni jina langu.
Kaka, mwezi Ramadhani ndo watu wasalimiani babu. Wakati Machupa anacheza sie ndo waandishi nguli wakati ule tunaandika mwanangu sana huyo. Zena Shandi mwanao sana eh.
Sana sana sana.
Haina noma, poa.
Zena Chande mwanangu sana, alafu dadangu, unajua, alafu best sana.
Mkenge karudi. Nakumbuka kaka, uliwahi kuniambia Machupa ni sawa na Sadio Mane, lakini kweli Mkenge ameanza ligi hata kwenye kipindi changu.
Muulize, muulize.
Yaani Mkenge huyo Machupa siku alipoifunga Yanga alinifanya niumwe kwa sababu ndo nilikuwa mdogo na nilikuwa naipenda Yanga kuliko chochote, ila namkubali, aliujua sana by Gulam.
Oh. Muulize jeshi.
Sasa mimi naambia Sadio Mane anataka kuleta ligi, huyu hatuwezi kubishana naye Mkenge.
Ni mtoto mdogo.
Bwana, hebu tuwekee picha hapa sasa kuanzia namba 1 mpaka iliyopo. Tuanze kuangalia kumbukumbu za picha za Botro the Striker. Hiyo picha namba 1.
Si
Hebu hiyo picha ulipiga lini wapi?
hiyo Simba hiyo tuko kwenye media day shamba Uhuru Stadium.
Mwaka gani?
Ilikuwa 2003 hiyo.
2003. Babu hata ndevu hakuna.
Kijana mbichi tu.
Sawa, tupe namba 2. Timu gani hiyo?
Vasalund IF.
Wasalunda, yes. Sawa sawa. Tupe nyingine. Hapo SMG anakunyosha, unamnyosha wewe, mnanyosha na misuli wote.
Hiyo
Rest in peace Sylvester Mashi.
sasa hii timu ya taifa hii sasa baada ya muda mrefu sana ni kuwa nje ya timu ya taifa, hii ndio mechi yangu ya kwanza hii.
Kule nyuma ponda mali yule.
Mwalimu Mashi ndo aliniita hii.
Mwalimu Mashi bwana, Mungu ampumzishe kwa amani bwana.
Kabisa.
Nyingine? Hii bwana, hii ndo msimu wako wa kwanza we?
Msimu wangu wa kwanza mechi na CDA Dodoma hii.
CDA Dodoma. Hebu hao watu nawakumbuka. Big Chata. Watu nawakumbuka.
Huyu namkumbuka, nafikiri anaitwa Kilimo huyu, Francis, nafikiri kitu kama hicho.
Francis Kilimo.
Francis Kilimo yule nimemsahau kidogo.
Sawa sawa. Watu wajui bwana. Sasa ukimwambia Mkeyenge kwamba huyu alikuwa Mane, yani angalia wanavyochomoka hapo mtu huyu jamaa anakaba na kila kitu, akaba na mkono, amekaba na mwili.
Abdalla Waswa.
Angalia lakini height ya striker ya huyo beki. Umeona defender huyo? Yaani nyoso tu mwingine nani? Ukishasikia mwingine utasikia sijui Josh Onyango, Josh Onyango, Bangala wageni.
Simuona mili ya zamani.
Sio wakati kina Dickson Job ndio mabeki wetu, si ndio? Hiyo naye Mkeyenge ataleta ligi hapa. Twende nyingine. Watukutu hapo waliosimamishwa hapo Machupa na Ulimboka ule kule mwingine nani simu?
Huu ni Mashaka Ayubu, Shaban Kisiga.
Mashaka Ayubu Kisiga huyu naye mtata huyu. Huyu mtetea haki sana huyu Kisiga. Maron. Twende nyingine. Botro hapo pro hapo. Sasa hii picha hii hizo ukiweza kuelezea. Mwanangu hapo ndio ulikuwa unajiandaa kurudi nyumbani eh?
Hapo ndio maisha yangu sasa, siku za mwisho mwisho hapo huko Dubai, sasa najiandaa kurudi hapa.
Umenunua mziki na hiyo kabati umenunua na homo ya pale pale.
Nini? Hiyo ni ya nyumbani.
Huo mziki gani huo? DNK.
Ni Sony hiyo.
Yaani uende Umangani usirudi na mziki bwana, uende Unyamwezini usirudi na mziki.
Kipindi hicho.
Laba nzuri. Sawa sawa. Sawa sawa. Huu ndio ile safari ya kwanza, alhamdulillah ya kwanza. Sawa sawa. Nyingine? Hapo mazoezini Taifa Stars ya Maximo.
Hapo tu mazoezi Stars ya Maximo.
Kule nyuma Shabanditi ni Joseph Shindika. Una kama kaida yako na kimguu chako vile.
Mlisho Ngasa.
Hapo huyu akuanguka mwisho wa siku hii ni stili picha. Ukiangalia hii clip huyu lazima alianguka huyu. Ulikuwa katili mnyama.
Tunamshukuru Mungu bana.
Inshallah. Nyingine? Hii ndo Simba Ya 2003, na hii ni mechi na Zamalek kule Cairo. Hii ndio timu iliyoanza, si ndio bwana? Tutajie hao watu.
Kuna Kaseja. Kwanza Waso, Ulimboka, Kaseja, mimi, Pawasa, Matola, Costa, Marehemu Alex, Macho, Panucci, Swedi, Gabriel.
Gabrieli. Hao ndio walioanza. Nyingine? Mwanangu, timu inaingia uwanjani hapo, una morali mpaka basi yani hapo. Hiyo shauti ya kuhamasishana, si ndio? Huyu Matola.
Wewe Matola, Pawasa, Waso.
Pawasa, wewe Waso. Babu Mada pembeni kule namuona Macho.
Macho, Babada.
Sawa sawa, na marefa katikati. Sawa sawa, mnaingia kazini hapo.
Mechi na Zamalek.
Sawa, Cairo hiyo.
Cairo Stadium.
Twende nyingine. Hapo na mwanao Nurdin Bakari.
Niko mwanangu Nurdin Bakari hapa.
Sawa sawa. Mazoezini Taifa Stars.
Taifa Stars.
Okay. Nyingine? Malejendari hao. Hii national team. Hii 2002.
Muona tulipotoka?
Nimeona.
Hii ni national team 2002.
Challenge ilikuwa.
Hii timu ilifika finali tukafungwa na Kenya.
Na Kenya. Da. Juma Kaseja, Botlo, Mecky Maxime, Matola na Pawasa. Mwanza hapa.
Mwanza ya CCM Kirumba hiyo.
Alafu Mwanza hoteli. Sem Kirumba, ndio. Jezi ya Chelsea ile bwana.
Jezi ya Chelsea. Timu ya taifa lakini. Hii timu lakini
Nasema jezi ile ya Chelsea, naikumbuka Chelsea. Chelsea ni ya George Weah anamalizia malizia.
ndio, lakini na mimi nakwambia na hii picha yenyewe ni timu ya taifa. Kwa hiyo usishangae huyu kavaa jezi ya Chelsea.
Nafahamu. Nafahamu. Si hii si ndo hizi jezi za wadhamini, si ndo hizi? Hizi za wadhamini. Na yeye ile anayo kavaa kwa ndani.
Tulipewa sare.
Umeona?
Yeah.
Katika gazeti anasoma hapa na nani ni wewe mwenyewe. Imeandikwaje? Pe sijui.
Polisi sio mfani.
Na twende nyingine. Ehe, sawa sawa. Hapo kuna Hemedi Matobango katikati. Babu umesuka zile. Si ndio ngapi zile? Au na mtukutu wenzio wadai haki hao.
Niko na ndugu yangu hapo, rest in peace ya Kilimali.
Rest in peace bwana Akilimali, Mungu ampumzishe kwa amani bwana.
Da, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema bana.
Sasa twende nyingine. Uko na mwanao hapo Majuto Komwe.
Majuto com.
Hiki kiatu kaka kiko wapi hichi? Hata viatu mlivyokuwa mnavaa ndio maana mlikuwa mnafanya kazi sana.
Simba hiyo bana.
Twende nyingine. Hiyo ya kwanza, ya pili. Hii amri ya pili.
Hii sasa hii amri ya pili. Hii huyu jamaa ni Brazil, alikuwa anaitwa Alessandro da Silva.
Sawa sawa. Pro tunaonekana yani. Tofauti na zile picha nyingine nyingine za Simba wapi nini.
Simba lazima uiponde, au sio? Nimeuliza.
No, yani muonekano wa picha hii wala. Sawa, twende nyingine. Nyingine hapo ulikuwa unafanya nini?
Hapo kulikuwa kuna wanasema nini? Wanasema club meeting. Kwa hiyo wakaniomba niongee mawili matatu.
Okay. Sawa sawa. Kiarabu uliongea ama Kiswahili?
Hapo Kiarabu bado kilikuwa hakijaingia vizuri.
Sasa hivi lakini unagonga fresh.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu.
Mashallah. Sawa. Twende nyingine. Gaza. Huyu amevaa ili kwa jeza timu gani sijui nakumbuka.
Hizi jezi bwana tulipewa timu ya taifa.
Hizi timu.
Timu ya taifa tulipewa na tulikuwa timu ya taifa, kwa hiyo Rage baadaye aligawa kama sare.
Sawa sawa. Na mwanangu hii fubu hii, fuatifahamu.
All Star.
All Star ndio, All Star sana nienda kidevu. Si mchezo. Twende nyingine. Kuna mengi ya kujifunza zaidi ya hayo. Hii ndo Simba yako ya mwisho, si ndio? Simba yako ya mwisho.
Hiyo ndio Simba yangu ya mwisho sasa.
Hebu tutajie hao watu kuanzia kwa Owino pale.
Kuna Wino, Gabriel, Nasoro Masudi, Kaseja, mimi na Shindika, Mohamed Banka, Waso, Odhiambo Moses, Ulimboka na Yondani.
Sasa ukiangalia hii picha wengi wamenuna. Angalia tu pale wewe, yani angalau kidogo kwa Gabriel alikuwa amefly. Huyu kanuna, huyu yupo kawaida, huyu kanuna, huyu kanuna. Amkupewa posho nini kambini siku ile?
Hiyo sura ya kazi babu. Watu wanaingia kupiga mzigo, wanataka watu hiyo sura ya kazi.
Haya sawa. Twende nyingine. Nyingine twende. Hapo mnachukua kombe ya Tusker.
Hapa ashapigwa Yanga goli 2. Mbona unasema unachukua? Sema Yanga ashapigwa goli 2 Mwanza.
Mwanza hii. Babu kubwa, hongereni sana bwana. Yanga mmeifunga funga sana wakati wenu.
Sa kipindi chetu.
Sawa sawa. Tena nyingine.
Hii ya 2004 hii.
2004 hiyo, 2-1 Simba na Yanga.
Sawa sawa, hii imechafuka tuwezi kuiona vizuri. Twende nyingine. Hapa mlikuwa mnaenda wapi?
Hapa tuko Zambia. Hapa tuko tumeenda kucheza na sio Nankana, tumeenda kucheza na Zanaco.
Nankana. Zanaco. Sawa sawa. Pumzika kwa amani bwana mchezaji. Twende nyingine. Bwana, hii ndo Simba yako ya kwanza kabisa, ile ya kwanza kabisa ile.
Hiyo ndo Simba yangu ya kwanza.
Japo picha haionekani vizuri lakini unaweza kutukumbusha. Hapa meneja Idi Hassan, kocha Roni.
Meneja Idi Hassan, Ronnie Mickens.
Ndio yule jamaa alituambia polisi, Silvatus Ibrahim polisi, Thabit Mjengwa, Juma bin Mafuta, Maradona, Elia Nathaniel, tumemtaja watoto hivi sasa kumtaja huyu mwamba.
Police Jengwa. Elia.
Alikuwa left wing, alikuwa na chenga za hatari sana Mtemeke huyu. Yuko wapi?
Da, mara mwisho nilisikia alipata matatizo. Alipata matatizo.
Ngome.
Nilisikia lakini sasa sielewi.
George Masatu. Si ndio?
Na George Masatu, Miraji.
Na huyu hapo mwingine nani? Kabla Miraji kuna mtu hapo.
Huyu ni mimi.
Si ndio hivyo? Miraji. Uko juu polisi, Wile Cipriani, Chama, marehemu Nico Bambaga, Raymond Simkoko, marehemu Thousand Saba, jezi Taifa Soap.
Simkoko.
Twende nyingine. Hapo kuna Aman Rashid Simbo.
Niko na Rashid.
Yebo hii kanda mbili.
Hiyo kanda mbili tulikuwa tuko, hiyo ni Dege Beach Camp.
Simba amevaa sana kanda mbili eh?
Si Yanga hao.
Sisi tunasema amevaa Simba hapa.
Sasa ndio maana nakwambia si Yanga hao.
Kwa Simba na kanda mbili fresh.
Hiyo tuko.
Unajua picha imepata wapi? Kwa mshabiki ana kitabu chake hivi. Umenyelewa? Ndo nilikuwa napita hivi sehemu, mtoto tu mdogo umeona amesave hizi picha, ameandika Amani Machupa. Sio mtu mdogo kama sijui hivi, yani mtu wa miaka 30 hivi kushuka chini.
Hapo 17 years.
Sawa.
Hiyo picha.
Miaka 17 of course inaonekana. Twende nyingine. Hii ndio picha ya kwanza, nafikiri anaonekana Lunyamila kwenye kikosi cha Simba. Yaani nimeitafutaga sana hii picha.
Hii sasa ni mashindano ya Kagame yalifanyika Uganda hii. Na ndio mechi yake ya kwanza Lunyamila hiyo amefika.
Mbale. Sawa sawa. Galicha, Waso, Sakasonso huyu 2003 hiyo.
So Kasonso hiyo sio 2003.
Babu, hii 2003 takulia hela yako bure.
Sio.
Huyu nitakulia hela yako. Nyinyi mmekwenda kule 2003, 2002 uliza.
Ngoja nikuulize sasa kitu kimoja. Lunyamila 2003 yuko wapi?
Yuko Yanga, yuko Simba, ndo anaingia Simba.
Si ndio maana nakwambia, Kasonso Lunyamila wameingia baada.
Ya nini?
Yaani baada ya 2003, baada ya ile.
Hapana. Tusibishane sasa hivi. Baadaye utakwenda utajiridhisha. Lunyamila ameingia Simba mwaka 2003 baada ya kuzinguana na Yanga kwenye hela ya kusaini. Na huu ndo msimu wa kwanza wa huyu Kasonso Simba, yeye pamoja na Eli Morris anaenda Yanga.
Huyu sasa Kasonso ukiniambia kaingia labda kwenye hatua ya pili, nitakukubalia.
Hatua ya kwanza kabisa.
Tupo naye.
Kwa nini nakwambia? Hizi mechi si Mbale hapa mnacheza zile mechi za Afrika Mashariki na Kati.
Ndio.
Kule Uganda kule mlikuwa kundi la Mbale, mkaingia finali, mkaja Kampala.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Ilikuwa hizi mashindano yalikuwa yanafanyika Januari kipindi kile.
Ndio, sikukatalii.
Umenyelewa? Kwa hiyo baada ya kucheza huyu, mlivyorudi Dar es Salaam zile mechi za alipata matatizo na prison, sijui mara aliwekwa ndani na nini.
Sikukatalii.
Kwa hiyo inawezekana utakumbuka vizuri baadaye, tusipoteze muda, ila ameanza 2003.
Ndio.
Ni sababu kuna picha za tukumbusha. Sawa, Babu Mada huyu hapo, Mada na msimu wake wa mwisho huyo Simba 2003, 2004 ya kucheza. Kwa hiyo utakubali kwamba huyu aliingia 2003 Simba?
Inawezekana kwa sababu mimi 2003 baada ya kucheza nika
Ukasepa. Sawa. Lakini pia kuna mtu mwingine akurudi 2004, Maxilengo sawa, hayupo hapo. Sawa. Huyu 2004 huyu si alienda Yanga? Ushakumbuka Waso.
2004 ile.
Baada ya 2003 huyu aliondoka, 2004 amecheza Yanga. Ni yani evidence nyingine kwamba Primus ka
Inawezekana unajua kumbukumbu, unajua siku nyingi na ndugu yangu.
sawa. Jinsi mnacheza sisi tunaandika.
Sawa sawa. Kwa hiyo una kumbukumbu tosha ya.
Sawa. Twende nyingine. Mastriker hapo. Uko na baba. Sasa hili mkumbuliko wapi?
Hii ni Abu Dhabi.
Abu Dhabi, mafuta, Adma. Ila mashindano leo kucheza.
Sikucheza, nilienda kuwasalimia hapa.
Sawa sawa. Nyingine? Ewa. Mimi nataka nimjue huyu mtoto mdogo nani. Sije kama ndo mkenge huyu. Huyu nani huyu?
Ase udogo hata simkumbuki sasa hivi rafiki.
Udogo yuko na malegend wakati huo.
Huwa pembeni unamjua?
Mchizi boxi huyu, huyu mwanangu sana huyu.
Mchizi Mox.
Kuchora. Kuchora kitu gani? Unaweza babu pale, yaani uchore alafu usione ndani. Nuchi Kisiga mwenyewe hapo Matola.
Kisi.
Huyu ndo Matola tunayemjua. Sawa sawa. Tena nyingine.
Kocha Simba.
Kocha wa Simba. Na hii hapo shangwe shangwe tu za ubingwa na maisha mazuri ndani ya Simba. Meneja Njovu, Boba ni bado mdogo, Nuchi pale, kule nyuma Botro, Kisiga, Amri Saidi na hii picha kapigwa nafikia mwanamuziki. Ndio. Tena nyingine. Botro bwana wa Ulaya.
Botro.
Mbona bwana Botro wa Ulaya tofauti na Botro wa Simba.
Anakuwaje?
Twende nyingine.
Acha mambo yako.
Twende nyingine. Hii Kilimanjaro hiyo.
Hiki.
Mnazingua na refu. Bongo bwana, Bongo kila sehemu mnazingua. Haya mambo Ulaya yapo haya, kuna VAR. Sasa mimi nataka mumpige. Niambie hapa kuna nini?
Hapo siku alikuwa amewapa jamaa penalty hapo. Kwa hiyo tukawa tunapinga pinga hii penalty.
Credo kama anataka mpige mtama hivi, yaani mguu hivi rahisi anamwangalia. Yaani bongo bongo tu.
Amuelewi.
Ah, sawa, tena nyingine.
Yeah.
Kilimanjaro FC hiyo. Sawa sawa. Okay, naona mna mzungu mmesajili pale mmoja au huyu huku kuna
Tuna mzungu mmoja huyo. Huyo hapo ni wa Mwarabu, wa Kituruki huyo, anafanya kazi na Shekhani, kwa hiyo anajua mpira tukamchukua.
okay. Okay.
Hao wengine wote hapo wa Tanzania hao, kasoro huyo, huyu na yule kule mwisho.
Sawa sawa, mna timu nzuri. Sawa, tena nyingine? Nyingine na hii.
Du, family picture. Bwana.
Nimejipanga.
Family picture bwana, ambapo kuna my sisters, kuna my brothers, kuna my cousins, kuna du. Yani
Sawa sawa. Machupa family.
good to see, good to see.
Tena nyingine. Botro bwana.
Botro bwana.
Tena nyingine. Kuna mwanao Machota.
Machota.
Na huyo mzungu.
Umzungu maisha yaliendelea.
Si mchezo. Twende nyingine. Kwa wale soma Kibwa wameelewa. Botro haya. Twende nyingine. Twende nyingine. Nyingine haziongelewaga. Twende nyingine. Twende nyingine. Twende nyingine. Hapa.
Hapa mimi sipo sasa.
Najua. Sikiliza nikwambie. Hii Simba hii wewe ulikuwepo. Uko ushaondoka?
Si hii Simba hii nilikuwa nishaondoka. Hii ndo Nzori Saba kaingia sasa.
Bwana ndio sawa sawa saba ndo kaingia na watoto wake Marehemu Tigana. Huyu uliingia naye Simba huyu, maana ni Mwarami.
Kuna
Kimune Mwita, Tamba, Wycliffe Keto, marehemu Ben Luoga, marehemu Machepe, Tauzani mwenyewe
Doi Moki. Musa Msangi.
Doimoke, Musa Msangi marehemu, Wile Fanbula huyu alirudi Simba baadaye.
Marehemu Musa Msangi.
Dr. Msema Kweli unamkumbuka?
Namkumbuka.
Sawa, hizo tumemaliza.
Naye ni marehemu sio? Dr.
Amefariki Dr. Msema Kweli. Simuona amewekewa X hapa. Bwana tumemaliza. Babudu jitahidi kuendesha kipindi kwa kuzingatia wewe sio swala la ushabiki. Mwalimu Idavi, ndio ushabiki wa timu gani? Avintisha Abdalla bin Zuberi Boto kasahau tu Primus.
Tishio, tishio.
Tishi huyo anakuambia FBI 3 Simba kaja. Avintisha Abdalla. Alafu nakutafuta Avintishi. Nikitoka hapa nipigie, nataka kipindi kijacho uje wewe. Hichi kipindi alikibuni, Mungu ambariki sana. Hakika kinatukumbusha mbali sana, hasa sisi tulibahatika kuwaona ama kuwasikia redioni hawa wachezaji wa zamani. Fanya siku utuletee ni Fazalo aka Tingisha. Anachomoa huyu mzee namtafuta sana. Bwana, nilikuwa na Athumani Idi Machupa, striker nyota kabisa wakati wake hapa nchini Tanzania. Simba Sports Club, timu ya taifa, hali kadhalika na amecheza Ulaya, amecheza Asia, amecheza na nchi za jirani kama Rwanda. Huyo ndio rasmi Mtanzania wa kwanza kucheza ligi ya mabingwa Ulaya in record weka hiyo. Mahmoud Zuberi ndio jina langu na kwenda kutabaruku nitarejea.